Refa nioni me. Hii kwani tai chini chezeka pale. Ya refa angalia.
Anatabiaje?
Kwenda gandisha sijui. Refa niangalie. Refa! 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 Refa!
Eti refa. Nyama. Toke.
Niko nyuma, niko nyuma. Nishapoteza mpira
Alalamika.
Washindi.
Kirado tumebulika bana.
Tola nyuma.
Nando.
Toa malonga yako bure.
Ja.
Ngingo mjini kamera ya. Hata na hiyo mwana ya.
Ele.
Ele mu ale
Engira.
Boko mbamanga ba.
Engira Imute ya lunda.
Hi, nacho bacho Florida no bacho mina vile.
Ile ndio mona jawe. Kwanza ebe KALEMBELEMBE ambele. Ete babo nyoko.
Yambeli ndi ya choka.
Ile ambele. Ile na yenda ile bale ule nyalonda. Omamune teno ile makala bino.
Labda ele ekosi ipe. Imabelo zeruyo.
Mabiroze.
Osadiki taachwa.
Kana usicho baki batu bale wao.
Iba ala ola.
Aikani iyo na mokoni.
Bale baki watu ba.
Batu baki ba Sadiki shira mona.
Na ushi motenda ni bora porte wewe. Ni o microphone o mango tangaza.
Huyo nalotangaza.
Inda.
Isha tangaza. Michael. Michael ta ole obe u.
Ya, tamu muona na bwana. Nani Kalembe mwene mwayari yemu.
Eshida ngene.
Ya. Ile azindi ni kujware wa acha ningishi momona. Tamu mwene ngene Kalembe tabatuliza mpira.
Watu tumaye togoli ya emo.
Eh?
Watu tumaye togoli ya emo. So kezi ya wa.
Ah, serious yete shile goli ni weshile yenu sharifa ile. Yete shile tu goli hata kidogo ni jora Kalembelembe.
Yo.
Unacheka?
Na Mike.
Na mic.
Nasema basi nipeleke Mike.
Ah, itafika kule kweli?
Sauti.
Kutoka kule hadi huko.
Kapima kwa.
Si changa yo hula. Subiri kwa tushike hii hapa.
Ya abino.
Bado.
Mimi nilikwamba enta mpaka leo haijafika. Nilikwamba enta mpaka leo.
Bado mambo akingali mengi.
Namu mabino.
Lega kwanza mpaka ni connect.
Ngoja connect.
Na hii dude yenyewe na ibelela mtu kai.
Walanzi haula wa kama ngene.
Dale Sadiki one. Omwe Sadiki ashichwa shikale hano obe wa oshango ndi dudu. Ale Sadiki.
Na ibelela mtu hii no. No.
Ndeta tosha tiba reporter kama reporters. Amungo report ine lazima na naenda.
Ya ngori.
Kasi balanzi mena bote.
Sadiki yo.
Siamini kama itafika huko. Kama haifiki mimi nitamwambia kama haifiki huko.
Bye.
Sema kwanza.
Niseme.
Usiguse wewe, si alishawasha wewe unasema ku.
Nadhani kwa kusema ndio
Ya.
Ni kusema tu.
unasema tu.
Unaanza kusema huko.
Wewe ni kusema tu.
Ni wapi?
Iko wazi. Shamina ngayola oh. Ile bula. Ola.
Sadiki au tu mimi no. Umwambie Sadiki akuye.
Oh, pe ba ni ma orja. No, bino no fena bino nambunda orja no bino anyeke ni bino ngunda ma orja. O anshi mo Chicago na polo o.
Ba nye.
Ichoka.
Obo bunde bunda ori kitumbunda.
Nanu nishauri hata ni wao.
Umbali bole ori.
Numbulu mushikala man. Kamu
Mzee Lumumba direct la jardin.
Numumba bashana ko.
Rape chako bunda bangi yeke.
Ola petit que van cheza wa utana ule.
Iye, lo. Oh, la.
Agofu.
Parcere.
Mshe oba petit ve kwa.
Iye.
Ibili la tomasa. Na shina kwa gada.
Iye, lo. Lola, ibele.
Eba shao bora ni vile vinamona baada ya
Oh,
Ule chishi dakika chini.
na shio zoe.
yanja na disi.
Na shio zoe.
Chichi na dakika mama vile nena.
Ile Florida na Kalembelembe.
Nakalembele. Florida na Tennessee. Jo anga watenda Florida ibe ele state.
Tennessee na Tennessee. Kuli chinga.
Bapikwa na belo zero bagedre.
Ba ite.
Ba Flori.
Getra lemo.
Na babo chabali bagedre.
Yes, sasa ngichi. Nene murikodi. Kuli wifi.
Ebi mo record bi ele sawa hivi.
Ya ndugu mtazamaji, tumeshafika ndani ya uwanja hapa ambapo pana pambano kali kweli kweli kati ya Tennessee pamoja na timu kutoka Florida. Na sasa hivi kwenye matokeo ambayo yaliyoko hapa ni Tennessee wameshaongoza kwa mabao mawili na pambano ni kali kweli kweli. Inavyoonekana vijana wa Tennessee wamejipanga vizuri na wana rekodi nzuri kabisa katika uwanja wao huu, na pambano linaendelea. Mchuano sasa hivi tunasubiri pale kuangalia unarushwa upande wa Florida, amepitia namba ngapi? Amerusha pale, umerushwa chini kwa juu, tunasubiri tuone. Aha, bado wanaomiliki mpira wanaendelea Florida. Florida wanao huo mpira unaelekezwa upande wa kulia kule. Tennessee wameunawa. Bado subiri tusikilizie maamuzi yakoje. Refa amesema ni mpira wa kutengwa kuelekeza Tennessee kwenye lango la Tennessee. Kwa hiyo pambano ni kali kweli kweli ndani ya uwanja huu wa Tennessee, na kutangazia moja kwa moja hapa na Chief Tennessee unaelekezwa, wanazuia Tennessee, umepelekwa mbele pale kwa kati. Tena wamezuia pale Florida, umerushwa, imekuwa offside. Ya, ameotea pale. Kwa hiyo pambano ni kali kweli kweli ndani ya uwanja, ni kutangazia moja kwa moja kwenye viunga vya Tennessee tukiwa na mkurugenzi wa The Jofa Media ambayo ni studio kali sana hapa Tennessee, Jolie, akikuletea live moja kwa moja. Kwa hiyo utaburudika vya kutosha, endelea kutazama The Jofa na kusubscribe ili upate mambo mazuri yote yanayoendelea hapa Tennessee. Mpira unatengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Tunasubiri refari unatengwa hule, na nikukumbushe tu ndugu mtazamaji kwamba sasa hivi wanaoongoza ni Tennessee kwa mabao 2-0. Mpambano ni mkali kweli kweli. Oh, pale palikuwa na dada, refa amesema hamna kosa. Mpira ni wa kuelekezwa, unaelekea kwenye lango la dada, umetoka nje, imekuwa ni kona. Imekuwa ni kona kuelekezwa kwenye lango la Tennessee.
Ligi kama habijui
Kwa hiyo kona hiyo tusubirie tuangalie.
Mimi nisaidie.
haelewi.
Vijana wa kutoka Florida wanatafuta kusawazisha, labda wanaweza wakapata hata bao moja la kuwapa matumaini ya kujenga
Njoo na zinanikula kuna kile unafanya. Kama njoo mmoja na kocha wa Tennessee. Njoo niko hapa nimsaidie yule jamaa kuna yani anikamata mimi nikamata tu.
kurudisha mabao yote mawili, kwa sababu wana mzigo umeanzishwa ule kwenye lango la Tennessee.
Niliwaambia pale wanashindwa kunielewa. Banaza timia ngamba hii timu. Ndio hivyo.
Amekataa pale, imekuwa kona nyingine ya pili.
Ya ndio hizo anaanzia. Hakuna kile unafanya ule.
Unajua changamoto naye ilikuwa ni mpira kwenda nje ile.
Kwa hiyo bado unaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunasubiri tutazame, tuangalie matokeo yatakuwaje hapa. Bado vijana wa Florida wamewaka kabisa kuangalia labda wanaweza wakapata matumaini ya kurejesha hata bao moja. Kona imepigwa hiyo, imepigwa ndefu ile moja kwa moja, hatari kwenye lango la Tennessee, hatari hiyo. Bado ya. Mpira umeokolewa, imesema ni kona nyingine, bado kwenye lango la Tennessee wanashambuliwa kweli kweli. Sasa hivi tumeshakuwa na kona tatu.
Kona tatu penalty.
Kwa hiyo mchezo ni mkali kweli kweli.
Pela ya banu we bana.
Yeah. Yaani pambano ni mkali kweli kweli,
Ile sheria vile yale.
Eh.
Yalo saki
wanachachamaa sasa hivi
Bya
of course ya.
Florida.
banu
Watoto
Ni sababu sheria ya zamani
vile
wasawazishe.
ilitolewa tu.
vilikuwa watoto
Katika
Hapana,
vile.
uwanja kona inaelekezwa tena kwenye lango la Tennessee, kona tatu hiyo, hatari kwenye lango la Tennessee, hatari bado, hatari inaendelea.
of course walitoa.
Mpira umetoka nje. Umetoka nje, umepaa ndani ya kwenye mwamba pale, umeenda nje. Sasa hivi unatengwa na goalkeeper kuelekezwa kwenye lango la Florida.
Yochaita.
Ba ni mpira
Yes. Kwa hiyo hapa bado mpambano ni mkali na mashabiki wa Tennessee wamefurika vya kutosha kweli kweli.
Bora bwana muondi yenisha Bundesliga sasa yekele Bundesliga.
Umetengwa, umepigwa pasi pale nzuri kabisa, anaangalia mwenzake Tennessee wameelekeza mbele, hatari kwenye lango la amekosea malengo kulenga, alitaka kumwangalia mwenzake pale Asante, lakini mpira kufikia.
Ya, lakini iko nacheza. Wewe tuko na sanga wende mitani kupitia kupita ongee naye.
Bado Tennessee wanazuia, Tennessee wana mpira unaelekeza kwenye lango la alikuwa amesha ostea.
Iko nacheza.
Referee amesema ni offside.
Basi penalty hapa ndio
Unaelekeza sasa kwenye lango la Tennessee, imepigwa pasi hiyo 1-2, hatari, hatari kwenye lango la Tennessee.
Mbona ulipata mimi unatoka kupingiki je?
Defender pale ameokoa mlinzi wa upande wa Tennessee, umeokolewa, ni wa kurushwa. Umerejeshwa tena nje, unarushwa kwa mkono ule kuelekezwa kwa lango la Tennessee. Imerushwa tena, imetoka.
Echa anacheza lakini aone viko naingiza mtani tu apenda.
Unaelekezwa tena kwa kurusha kwa mara nyingine, imetulizwa hiyo, bado wanao Florida walitaka kupanga tena, unaelekezwa kurushwa upande wa Tennessee, bado ni rushwa rushwa.
Juna mita Kuliko kweli.
Ni mrushe mrushe, ni hatari kabisa katika uwanja huu, mashabiki wamefurika vya kutosha. Bado Florida wanamiliki mpira, umepigwa pasi kuelekea kwenye lango la hawa, wamepatia goalkeeper, goalkeeper anauzuia maridadi kabisa, ameutuma mbele kwa kuelekeza kwenye lango la Tennessee. Tennessee wamezuia.
Mara hapo ulicheza.
Amezuia tena wa Tennessee. Tennessee ametaka kupanga, mpira bado unaelea unaambamba juu juu pale, unatulizwa na Florida.
Na walikimbia.
Florida wanatuliza mpira, anaangalia mwenzake, anarusha huku kwa mbele, anapatia namba 9, namba 9 anazuia, anaendeleza pale, anapatia namba 11, shuti hiyo!
Yana hapa
Hatari kabisa, mpira umetoka nje. Yes. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, sasa hivi kwenye kipindi hichi Florida wanachachamaa kabisa, labda wanaweza wakapata matokeo kurejesha, na bado tuna kipindi cha kwanza, dakika bado zipo kabisa, ila bado Tennessee wanaongoza.
Yeye alipo ananiambia tunatoka.
Tennessee wanagawa mpira huo, anaangalia mwenzake mbele, unapigwa tanguliza, hatari kwenye lango la Florida, hatari kwenye lango la Florida, hatari hiyo! Golikipa ametoka kabisa na kuokoa, umekuwa mpira wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango la Florida. Yes, ni hatari kabisa katika uwanja huu. Na pale kuna mchezaji wa Tennessee anambamba chini amelala pale, hatujui referee amesogelea pale refa kwenda kuangalia kimemsibu kitu gani. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa hapa, mchuano ni mkali kweli kweli na pambano ni kali.
Sasa watu wanataka kuongea hapo.
Florida wamefungwa bao 2-0 na bado tunaendelea.
Yaani jua ingekuwa hivi, imagine ingetoka mzuri sana.
Unapata matangazo moja kwa moja kutoka The JoFa Media hapa ikikutangazia moja kwa moja hapa Tennessee, Nashville.
Eh.
Na Kalembelembe wana sifa nzuri kabisa kupata matokeo, lakini kwenye kipindi hichi sasa hivi hizi dakika 15 ambazo zinaendana hapa kidogo tunaona Florida wanaamka amka na mambo ni mazuri kweli kweli.
Lakini nakwambia zingine kazi tuko tunachiana. Tunachiana.
Kwa hiyo pambano, yule mchezaji refa amesema nenda upate matibabu pale nje ya uwanja, tupe nafasi tuendeleze mchuano wetu. Kwa hiyo mpira unaelekezwa kwenye lango la Florida, unarushwa huo. Ale umepatiwa Asante, Asante ni wa Tennessee, anaangalia mwenzake, hatari kwenye lango la Florida, umepigwa ndefu ule umetoka nje. Yeah. Yes, bado mchuano ni mkali hapa, mashabiki wa timu ya Florida pamoja na timu ya Tennessee wamejaa katika uwanja huu, makocha pale wakipanga wachezaji wao kwamba vijana vipi, tumetoka safari ya mbali Florida hadi kufika mahali hapa, vipi mbona tunashindwa kupata matumaini ya kurejea, tuwe tuna nguvu tukienda tunaimba kwenye usafiri tukiwa tunarejea nyumbani kwetu Florida. Kwa hiyo kocha anapanga mipango pale na kuambia kandanda inapigwa hapa nzuri kweli kweli. Okay, na kocha naona wanaendelea kupanga vikosi vyao. Naona pale wachezaji kweli kweli wako vizuri, mashabiki wamefurika ndani ya uwanja hapa. Haya, acha tuendelee. Florida wamepanga, wameanza. Umetupwa mbele, Tennessee wamezuia. Bado Florida. Anapatia mwenzake pale, unapigwa chini huo. Florida wanazuia, wanatupa mbele. Unaelekezwa kwenye lango la tena, Tennessee wamezuia, wamepeleka mbele. Tennessee wana mpira sasa hivi, unaelekezwa kwa lango la Florida. Hatari kwa lango la Florida. Hatari kwa lango la Florida. Hatari, golikipa ameuona huo. Yeah.
Nakwambia ndugu mtazamaji, sikia, kwa sababu haupo bado Tennessee wanaomiliki mpira. Unamiliki katikati, anaangalia mwenzake lakini hapa amekataa kabisa. Florida ameangalia mwenzake pale, tap tu pale. Tennessee tena bado wanao. Bado Florida wanaangalia tani pale. Refa amepiga filimbi kuonyesha kwamba ni foul. Pana foul pale inaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Oh, kwa hiyo mpira ni mkali. Refa amesema ni foul. Ilikuwa amesema Sande ameingiza mguu vibaya pale. Unatulizwa, unaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Bado beki wa Tennessee wako makini kabisa. Inaelekezwa bado mpira. Tunaona nipiga nikupige. Sijajua tatizo ni nini. Kidogo raha ya mchezo inatutoka toka hivi. Tunataka tupate ile burudani ya mchezo, lakini pande zote mbili hatujaona utulivu. Naona kama bado wana panic hivi. Kwa hiyo bali ushindi bado uko kwa timu ya Tennessee. Bado unatulizwa pale na Florida imepigwa ndefu kali hiyo. Hatari kwa lango la Tennessee, golikipa. Ule mpira kidogo ulitaka kuwa mrefu kwa golikipa wa Tennessee lakini ameunyaka. Yes, umepigwa ndefu na golikipa kuelekeza kwa lango la Florida. Umetulizwa pale. Acha tuangalie umeendaje hapa. Unatulizwa na Tennessee wanaelekea. Shambulizi kali hilo, imepigwa ndefu ile. Wamepangua pale, wamekataa kabisa kwamba hatukubali tena kupewa bao la tatu. Yeah. Mchuano ni mkali Tennessee, naona wanapiga pambano la kuvizia. Ina maana inapigwa tic tac ndefu 1 2 3 wanagusa, alafu unaelekeza kwenye lango. Ina maana ni system ambayo inaitwa 4 4 4 2. Sasa kuna mashambulizi hatari, ina maana wanaweka washambuliaji wawili pale mbele na mchezo ni mkali kweli kweli. Yeah. Burudani ni ya kutosha. Viongozi wa hapa wa Babondo wapo, wa viongozi wetu ba President Baseswa yuko hapa kuangalia vijana wake wa Tennessee kwamba wataitangazaje Tennessee yake ambayo anaiongoza. Mwamba yuko hapa, mwenyekiti Baseswa, mwenyekiti wetu mpendwa kabisa. Mambo ni mazuri, pamoja na watangazaji maarufu wakiwepo pale. Blaise Compare anatulia pale akiangalia mchezo, pamoja na kiongozi ambaye ana soko kubwa sana hapa Tennessee, Zaire pia yuko pale akiangalia vijana wake watafanyaje. Kwa jina lingine hii Tennessee ambao wanaendelea kuzungumza zaidi sana, kwa mara nyingine wanaitwa Kalembelembe, almaarufu sana hapa, lakini wao ndo wawakilishi wa Tennessee na mchuano unaendelea. Nikukumbushe tena kusema kwamba Tennessee inaongoza kwa mabao 2-0. Mpira ule tunasubiri tuangalie refari anauelekeza kwenda upande gani. Inaonekana ni kona ile kuelekezwa lango la Florida. Acha tutazame kutatokea nini hapa baada ya hii kona. Baada ya hii kona kupigwa hapa. Yeah. Acha tusikilizie hapa ambaye anaenda kuipiga kona ile ni Asande ambaye ni mchezaji wa timu ya Tennessee.
Na mumule wa kere bangaje.
Acha tuangalie itakuwaje.
Hii.
Imeenda kuchongwa na Sande, umepangwa, umepigwa ndefu ule. Oh, yeah. Yes. Ameshindwa kulenga vyema, mpira umetoka nje. Yes. Tuko na mkurugenzi pamoja hapa wa The Jofa nikiendelea, ambaye ndo anafanya mitambo na mimi kunipata vyema kabisa mahali ulipo hapa. Mchuano ni mkali pamoja na msaidizi wake hapa Olonake akiwa nyuma hapa akiangalia vipi kamera inazungukaje. Mambo ni mazuri kweli kweli. Tennessee wanapanga huo, unatulizwa mpigwa chenga pale moja, inaangaliwa, inapigwa ndevu, umekataliwa pale na beki wa Florida, anatuliza mpira. No. Mpira umetoka nje kuelekezwa lango la Tennessee. Yes. Olala. Acha kwanza nimeze mate kidogo, nipate maji kwa sababu najua vukuto hapa. Mpira unaelekezwa hatari kwa lango la hatari hiyo. Oh, yeah. Wamekosa hapa. Tennessee wamekosa kupata bao lingine. Ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa ambayo ameipata kijana, lakini alishindwa kutulia na kuangalia vizuri goalkeeper amejipangaje. Tennessee bado wanaendelea na mashambulizi, wanapanga mpira chini, imepigwa 1-2 pale, kijana anapita nao, anaenda anaangalia mwenzake pale, Tennessee anashambulia, unatulizwa, unapigwa ndefu pale. Beki yuko makini kweli kweli, amepangua Mpango ambao ulikuwa umepangwa pale na Tennessee kwenda kupata bao lingine. Unatulizwa pale. Florida sasa ndo ana mpira, wanamiliki mpira, ameangalia mwenzake, lakini bado Tennessee wako makini sana. Tennessee wanaonekana wako makini sana katikati na sehemu zote wako vizuri kwa sababu wanawadhibiti kweli kweli. Unatulizwa. Tennessee wanamiliki, imepigwa hiyo, hatari kwenye lango la hatari kwenye lango la Florida. Hatari, asante, anatuliza, anaangalia mwenzake. Mwenzake anatulia na Tennessee anatulia hapa, imepigwa hiyo 1 2. Yata, sijui kitu gani kinasumbua Tennessee. Florida wanamiliki tena mpira. Tennessee wanajaribu kujipanga lakini bado utulivu miongoni mwao hawana utulivu. Tennessee kidogo utulivu, kocha angeangalia, inaonekana Tennessee wangekuwa makini, wangekuwa wameshapata bao lingine, lakini miongoni mwao utulivu unakosa. Kidogo wanapupa ya kupanga mpira lakini wanashindwa kutulia. Unatulizwa tena Tennessee wanao mpira, amepanga, amepiga pasi pale 1 2 hiyo. Kama ninavyosema kwamba utulivu kidogo ndo unakosa kwa Tennessee. Bado wanamiliki mpira lakini ndugu mtazamaji ambaye yuko uwanjani, kweli ni utulivu tu ndo unasumbua. Yeah. Unapangwa huo, wanatuliza tena Tennessee, wanatuliza, wanaelekeza mpira unapangwa kuelekeza kwa lango la Florida, imepigwa ndefu hiyo. Yeah, yani kama umetulizwa. Yeah. Yes, referee hapa kisha kibendera ameshaonyesha kitambaa kwamba mpira umetoka nje. Imekuwa wa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Kama ninavyoendelea kukupa ndugu mtazamaji ambaye huko mahali ulipo ambaye utapata video hii, ni kwamba Tennessee wanashindwa kutulia, lakini wangetulia tungekuwa tumeshaanza kusema mengine, lakini utulivu mwao unakosa. Wanashindwa kumiliki mpira, wanashindwa kudhibiti mpira, sijui tatizo ni nini. Ala, unapangwa hiyo. Bado Tennessee wanao tena, Tennessee wanao, sijui tatizo ni nini, lakini mabeki pia wa kutoka Florida wako makini kwa kupangua mitego yote ambao wanataka Tennessee hapo. Unaelekea sasa kwenye lango hatari, hatari kwa lango, bado umezuiliwa huo. Ni hatari kabisa. Mpira umepigwa huo, lakini bado mpira na umetoka nje, unarushwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Tennessee utulivu mwao ndo unashindwa. Mpira unaendelea, ndugu mtazamaji, bado pambano lipo. Na niendelea kuambia kwamba imepigwa chenga pale, bado Tennessee wanazuia pale, umetoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la Tennessee. Yaani shida iliyopo hapa kabisa, ndugu mtazamaji, ni kukosa utulivu wa wachezaji. Utulivu wa wachezaji ndo unaonekana dhahiri kwamba kuna shida ya kukosa utulivu kwa upande wa Tennessee, na kama hawajakaa vizuri, ili bao likisawazishwa hapa tutasema mengine, kwa sababu wanashindwa kutulia. Wanazo nafasi za kuendeleza kupata mabao mengine, lakini sijui tatizo ni nini. Kwa hiyo kocha aangalie baada ya kwenda mapumziko, aambie wachezaji wake wapate kutulia ili wapate matokeo mazuri zaidi. Lakini bado naendelea kutangazia mechi hapa, na endelea kusubscribe The Jofa Media kwa kupata taarifa zaidi mbalimbali ambazo zinatokea hapa maeneo ya Tennessee. Hii ni radio ya watu wote, pamoja sana. Mpira ni wa unatengwa kuelekezwa lango la Tennessee. Acha tutazame tuangalie kunatokea nini, watasawazisha au vipi? Bado wanapanga mipango pale ya kutafuta labda kwenye kipindi hiki cha kwanza wanaweza wakapata bao la kuwapa matumaini. Unapigwa ndefu, umepigwa ndefu huo na goalkeeper yuko makini, ameukamata ule mpira. Kwa hiyo unaelekezwa, goalkeeper anautenga kuelekeza mbele, ameurusha mrefu mrefu huo, bado Tennessee wanashambulia, Tennessee wanashambulia. Yeah. Kama ninavyoendelea kuzungumza, umakini kwa Tennessee, wanapupa, hawatulii. Yaani amepewa mpira mzuri sana wa yeye atulie na mpira, wala hakuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anamfuata, lakini ameutoa nje. Sijui wanapupa ya nini. Yes, tunaenda mapumziko na ndugu mtazamaji, sasa hivi ilikuwa ni binda bika kabisa hapa ndani ya uwanja wa Tennessee. Na matokeo sasa hivi ni Tennessee ambayo inajulikana kwa jina la Kalembelembe. Tennessee ni state hapa tuko Tennessee ni kubwa, tuko state ya tuko city ya Nashville.
Na.
Kwa hiyo Nashville iko ndani ya Tennessee na timu hii ni ambayo ni ya Wakongo wanaowakilisha hii city. Kwa hiyo ndo tumeenda offside, ni wakati sasa wa mapumziko, vijana wanatoka, oh, sorry.
Off time.
I'm sorry. Ni wakati wa kwenda kupumzika, kwa hiyo ni half time. Kwa hiyo tutarudi tena mara nyingine. Ulikuwa nami Michael Joahe ndani ya uwanja huu nikiwa na cameraman wangu Jolie, mkurugenzi wa The Jofa Media. Usikose kusubscribe na kulike. Kwa hiyo tuko pamoja sana ndani ya uwanja huu. Mabao ni Kalembelembe au Tennessee wanaongoza kwa mabao mawili. Pamoja sana. Ya ndugu mtazamaji ambaye unatutazama hapa, tuko Nashville, Tennessee, na hii ambayo unaitazama ni The Jofa Media ambayo inakutangazia moja kwa moja maeneo haya ya uwanja hapa ambapo pana pambano kali kabisa ya wenyeji ambao ni Tennessee, timu ya Kalembelembe pamoja na timu kutoka Florida. Na miongoni ya hapa tunataka tuulize mawili machache kwa sababu wako kipindi cha mapumziko kwa sasa. Tunataka tuulize miongoni ya viongozi ambao ni wawakilishi waliokuja na timu hii kutoka pale Florida. Kwa hiyo na sasa hivi tumeona kwamba matokeo ya kwa sasa hivi matokeo ni kwamba Florida bado wanapoteza kwa mabao mawili. Kwa hiyo tutaomba kwanza ujitambulishe jina lako na unahusika na kipi kwenye timu hii ya kutoka Florida. Karibu sana, jina lako nani?
Nashukuru tena sana, asante kwa kunipa tena na sauti nafasi niongee. Mimi kwa majina naitwa Patrick Kayungo, niye nasimamia timu ya Florida Tampa Bay Boys.
Ya, umeshajitambulisha jina lako. Sasa tumeona pambano linaendelea kati nyinyi na majirani au ndugu zenu hapa ambao linapambana. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini ambayo umeiona, mapungufu ni yapi, changamoto ambayo umeziona katika kipindi hichi kwa wachezaji wako ambao ni timu yako kulose kwenye hizi dakika za 45 kipindi cha kwanza kupata kufungwa mabao mawili?
Hiyo moja tu changamoto ni inasemewa kwa mchezo wa mpira Homeboys, unaona inakuwaka tu ni kama kawaida, lakini ilichukua muda kwa maplayer zangu ili wajitambue na watambue kiwanja uwanjani yenyewe wanakuwa wanachezea hiyo. Yaani sio shaka tunapongeza sana ndugu zetu wa Tennessee, wamecheza walitupatia game nzuri kabisa, na tunaaminia kama mpande wa pili tutarudishia hapo na imani kabisa.
Ya, kwa hiyo umezungumza jambo hapo kusema kwamba labda uwanja ambao wanaocheza huko Florida na huu uwanja kuna tofauti yoyote kati ya kuhusu uwanja? Kwa sababu umesikia umegusia jambo hilo hapo.
Yani kama nimegusia jambo hilo ni yenye nasemewa mpira, mchezo wa mpira ikasema home ground hii ni wenye wanazoea mpira ground yabo wanakuwa na hilo advantage ya, yani hiyo sio sababu tunaitia hivyo kama inaongelewa, lakini tunaona kama 15 minute dakika 15 za mwisho nikaona maboys zangu wanakuwa wanajitahidi kutofa, yani hatupata muda wa kutia ndani kabisa.
Okay, kwenye kwa sababu tutaangaliwa na watazamaji wengi kutoka hata Florida pale. Tuna matumaini yoyote ya kubadilisha mchezo na kupata matokeo au kupindua hili na kuleta matokeo labda kupata ushindi dhidi ya mechi hii, kwa sababu bado tuna zingine dakika 45?
Kweli kabisa, ushindi ni wetu na naaminia
Unaamini?
100% naaminia kabisa.
Ya mapokezi yalikuwaje kwa wenyeji wenu gisi walivyo waendo kuwapokea?
Oh, tumeshukuru sana kutupokelea hapo. Jamani, hiyo ni familia kabisa. Asanteni sana, na sisi tunawasubiria kwetu Florida, Sunshine City. Ya tutawapokelea vizuri kabisa kwa na mnaonesha upendo na tunawashukuru sana.
Ya, jitambulishe jina lako tena kwa mara nyingine.
Jina langu mie ni Patrick Kayungo.
Tulikuwa na Patrick
Kayungo Kai.
Kayungu kutoka pale Florida. Kwa hiyo amesema wana matumaini ya kubadilisha matokeo ya mchezo baada ya kufika pale mwishoni mwa mchezo. Kwa hiyo tutaongea mengine baadaye baada ya firimbi ya mwisho. Endelea kusubscribe The Jofa Media, tuko pamoja nawe. Ya ndugu mtazamaji wa The Jofa Media, tumegeuka kwenye upande wa pili hapa, ni wenyeji wa Tennessee na tuko na mzee hapa ambaye atajitambulisha jina lake mwenyewe na tunamuuliza mawili matatu kuhusu mchezo anauonaje unavyoendelea hapa Nashville upande wa Tennessee Kalembelembe. Mzee, jina lako litambulishe mwenyewe.
Mimi jina yangu ni Kabulo Mwana Kabulo. Jina yangu liko Kabulo Mwana Kabulo. Naona mpira wa leo ni mzuri sana. Kwa hiyo matokeo ya leo kipindi cha kwanza bao 2-0. Unaona? Naona utaibuka na ushindi tu bila tatizo. Kabulo Mwana Kabulo anaongea.
Sasa kufuatana na mchezo unauonaje kweli mchezo jinsi unavyoona wanavyocheza wachezaji, japo mnapata ushindi wa mabao mawili, kweli mchezo umeridhika nao kadri wanavyocheza wachezaji wa Tennessee au vipi? Kwa sababu japo mnapata ushindi, lakini tunataka tujue hilo, wewe kama ambaye unahusika na timu, mchezo unakuridhisha kiasi gani?
Naona mchezo wa leo ni mzuri, lakini kulingana na kipindi cha kwanza mambo ni mazuri. Labda kipindi tutaangalia kipindi cha pili mpira ni mviringo. Inawezekana wanaweza wakabahatisha. Naona kwa leo tutajitahidi tu, ushindi ni wetu.
Kwa hiyo mashabiki wa Tennessee wengine ambao labda hawajafika mahali hapa wanatutazama, unawaambia nini kwa kuwapa mkazo, kwa sababu nyinyi ndo viongozi? Kweli huu ushindi utabaki pale pale hadi mpira utakaomalizika kabisa bila kusawazishwa wala nini?
Mimi nakwambia mpira ni mviringo. Inawezekana unaweza kubahatisha moja, lakini tuko na ushindi kabisa na uhakika. Kabla mwana Kabulo tuna ushindi wa dhati.
Okay, tulikuwa na Kabulo Mwana Kabulo ambaye ndo wazee hao wa timu. Kwa hiyo tulikuwa naye tukimuuliza mawili machache. Kwa hiyo usikose kusubscribe The Jofa Media na kupata mambo mazuri zaidi katika studio yetu hii. Tuko pamoja sana. Mungu awabariki. Mambo mazuri yanaendelea. Tutarejea tena kwa awamu nyingine mpira ukimalizika.
Asante sana.
Haya, ndugu mtazamaji, bado tunaendelea sasa hivi tuna wadau wa soka wa timu ya Tennessee na tunataka tuwaulize mawili machache hapa ambayo watusaidie. Kwa hiyo tunataka tuulize wenyewe watajitambulisha kwanza. Naanza na upande wangu wa kushoto hapa, ajitambulishe jina lake, anaitwa nani, alafu ndo niulize ameona mchezo vipi.
Kwa majina naitwa Tajiri wa Moyo, naishi hapa Nashville, Tennessee. Yeah.
Mchezo unaonaje? Unarizikaje na mchezo gisi ulivyo? Tumeona Tennessee wana ushindi. Mchezo unapokeaje na gisi unavyoona hizi dakika 45 unasemaje?
Kiufupi ni kwamba nimekuja baada ya mchezo kuanzishwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa hizi dakika ambazo nimeshuhudia hapa mchezo uko vizuri pande zote mbili. Lakini naona vijana wa Nashville kidogo wamejizatiti kabisa vizuri kwa sababu wao ndio wanaonekana wanamiliki mpira zaidi. Kwa hiyo ni wasii kwa sababu ndio timu yangu ambayo naipenda kutoka hapa Nashville. Kwa hiyo ni wasii waongeze juhudi ili kipindi cha pili waweze kupata mafanikio mengine zaidi ya haya ambayo wamepata mafanikio kwa kipindi cha kwanza. Asante.
Ya, asante sana. Huyo ni tajiri wa moyo. Nampa mpenzi mwingine hapa wa timu hii. Nataka kumuuliza ajitambulishe kwanza mwenyewe jina lake, alafu nauliza maswali mengine.
Ya, kwa majina naitwa Jumapili Lumumba aka Ferguson, ni mshabiki sugu wa Manchester United na Kalembelembe FC ya Nashville, Tennessee.
Ya, mchezo unaonaje bwana Jumapili Lumumba?
Nimefika dakika kama 30 zilizopita kwa sababu mpira umeanza nilikuwa sipo, na dakika ambazo nimeangalia hapa ni kwamba ni mchezo wa kusisimua, lakini changamoto ambazo nimekwenda kuziona hapa pengine ni kwa sababu ya joto kali ambalo liko Nashville kwa sasa na nashindwa kuwapa morali wachezaji kuperform vizuri, lakini kwa upande wa Nashville nilivyoona ni kwamba ni timu ambazo imejipanga vizuri na imetangulia kwa mabao mawili na inacheza kwenye teamwork, so ni kitu kizuri sana. Mimi nafikiri timu ya Florida vile vile itakuja kwa mbinu zingine ambazo zitakuwa ni mbinu ambazo ni za mbadala. Nafikiri kutakuwa mabadiliko fulani yatakayotokea hapo sasa hivi.
Okay, huyo anaitwa ni Jumapili Lumumba, shabiki sugu, kwa jina lingine wanamuita Ferguson, yule kocha wa Manchester United. Kwa hiyo nimeingia kwa mkurugenzi hapa ambaye ni mheshimiwa, isitoshe tena ni miongoni ya wazee wa The Jofa Media hapa. Atatambulisha jina lake mwenyewe.
Naam, kwa majina naitwa Blaze Washington.
Kwa majina anaitwa Blaze Washington. Najua mnamjua watu wa The Jofa Media, sio mara ya kwanza nyinyi kuona sura hii, kwa sababu ana vipindi vingi tu ambavyo anavirusha vya Emu ya Mbondo pale The Jofa Media. Kwa hiyo mzee, mchezo unauonaje kwenye hizi dakika 45, kwa sababu tunataka kuchukua muda turejee tena kuchukua kipindi hichi 45.
Naam, kwa dakika hizi 15 kwanza na 45 nakwenda kuwasifia sana vijana wetu wa Kalembelembe, maana sikuwa nawazia kana kwamba wanaweza kucheza mpira kama huu kwa siku ya leo, kwa sababu hawana tizi, hawana mazoezi hakuna. Walio wengi wanajikita sana na masuala ya maisha, wanafanya kazi za kibarua na kadhalika, muda wa kufanya mazoezi hamna. Lakini leo wamesimama imara kabisa kwa kuweza kupigana vita na hao wenzetu ambao wametoka ndani hii Florida. Kwa hiyo kwa hatua za kwanza kwanza nimeona kana kwamba wameanza vizuri tu, wameanza vizuri mpaka wakawa wameingiza bao zao mbili kwa juhudi kali sana, na mpira wao ulikuwa juu juu kidogo na yani zidi ya wenzao wa kutoka Florida. Lakini ninavyoona huko mbeleni kidogo kama wakufunga misuli vizuri kabisa, hawa jamaa wageni wanaweza kuzinyakua zile bao tena sisi tukabaki tunalia, maana kama kiuzembe uzembe kidogo kinataka kuingia kati ya vijana wetu wa Nashville. Kwa namna nyingine niseme kana kwamba namba zao sasa wamezipoteza. Huyu hajui anacheza wapi, mwingine hajui anacheza wapi, inakuwa ni sijui tuseme kange au nini.
Asante sana mzee, huyu anaitwa Blaise Compaore Professor. Kwa hiyo tutaonana tena kipindi cha mwisho. Hayo ni maoni ya watazamaji pamoja na mashabiki sugu wa Tennessee pamoja na The Jofa Media. Pamoja sana. Ya ndugu mtazamaji, tumerejea kipindi cha pili. Tuangalie sasa kipindi cha pili kitakuwa na maamuzi gani? Kalembelembe wataongeza bao nyingine au ndo wamemalizia hapo hapo, au Florida watasawazisha au vipi? Kwa hiyo pambano linaendelea hapa, unarushwa huo mpira kuelekezwa kwenye lango la Florida, unatulizwa pale, umepigwa ndefu hiyo kuelekezwa kwenye upande wa Florida. Florida wanazuia, bado mpira bado ni mkali kabisa, ameuzuia pale Florida, anatulia, anatulia, anatembea nao, anaangalia mwenzake, bado anatazama, umetoka nje, unaelekezwa, unarushwa kwenda lango la Tennessee. Mpira bado wanao, Tennessee wameumiliki, umepigwa pass 1-2 hiyo, inapigwa hiyo, inaangalia, anaangalia mwenzake Tennessee, anaangalia mwenzake pale, amekataa pale. Oh, bado Tennessee wanaumiliki tena, unapigwa, unaangalia 1 2 3, bado Tennessee wanamiliki, pasi hiyo 1 2, hapana, umepigwa ndefu hiyo kuelekeza kwa lango la Tennessee, umezuiliwa tena na Tennessee. Tennessee wanaangaliana tena, Florida wamezuia, Tennessee tena wamezuia. Mpira unaelekezwa huo, umepigwa pasi ndogo hapo, inatazamwa, mpira pale tena wamezuia Florida. Florida wanatazamana kabisa, bado mpira hujaenda nafasi, bado unachezwa katikati hapa. Mpira sasa unaelekezwa kwenye lango la Nachi, mpira umetoka nje, ni wa kurushwa kuelekeza kwenye lango la la Tennessee. Kwa hiyo mchuano ni mkali kabisa. Florida wamerejea na ukali kuangalia labda wanaweza wakarejesha bao. Umepigwa ndefu kuelekeza kwenye lango la Tennessee, bado Tennessee wanaomiliki pale katikati, umepigwa ndefu ule, ameangalia mwenzake, sijui ule mpira ni mrefu, ameuzuia Tennessee, amemiliki, umetoka nje, ameshindwa kabisa kumiliki mpira ule. Bado pambano linaendelea hapa, na isitoshe nikwambie ndugu mtazamaji ambaye unatazama hapo ni kwamba Tennessee wanaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya Florida. Pambano ni kali kweli kweli. Umepigwa ndefu huo mpira, umepigwa ndefu. Bado Tennessee wamemiliki, Florida tena wamemiliki, umepigwa ndefu kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Defender pale namba 3 anafuata Tennessee, bado anamiliki mpira, anaangalia mwenzake, amepiga ndefu naye pia kuangalia namba 9 bado, umekataa. Asante ameukimbilia pale, hatari kwa lango la Florida. Oh, umetoka nje. Oh. Mpira sasa goalkeeper anatenga kwa chini kwa kuangalia, umetengwa pale. Mlinzi anaenda kupanga, wameanza kupanga 1-2 pale taratibu, anaangalia mwenzake, anazuia Florida. Florida anapiga pale, anaangalia mwenzake pia, mwenzake wa Florida katikati, mpira huko katikati hapo, unapigwa ndefu, unaelekezwa mbele, umekataliwa. Florida tena wamemiliki mpira, umepigwa huo, bado Tennessee nao wamemiliki pale. Tennessee wamepiga ndefu kwa kuangalia mpira bado unachezwa katikati hapa kwenye upande wa Tennessee. Tennessee wamezuia mpira, wamemiliki, imepigwa pasi pale, anaangalia mwenzake, bado Tennessee wanamiliki, inapigwa 1-2 pale, inapigwa pasi kali pale, oh, bado Florida inamiliki. Oh, yeah. Tuangalie Tennessee wamemiliki tena. Tennessee anapita, inapigwa ndefu hiyo, inapigwa ndefu kuelekezwa kwa lango, hatari! Wow!
Wamepata bao la tatu. Ya hatari kabisa, mpira umepigwa 1-2 kuelekezwa kwenye upande wa kulia, ikapigwa ndefu kali ikamfikia namba 9 pale katikati na goli akasema kwamba anacheza yope wa Florida. Ya. Hatari kabisa. Naona Kalembelembe wanashangilia kwa kupata bao la tatu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji ambaye unatazama The Jofa Media, sasa hivi matokeo ni bao 3 kwa Tennessee, Florida 0. Ya hatari kweli kweli. Ehe. Wameanzisha mpira huo, wameanzisha mpira Florida, unapangwa, wanatupa mbele, bado Tennessee wanamiliki, Tennessee wanapanga, unapigwa mbele hulo kuangalia mwenzao lakini umetoka nje, ni wa kurushwa kuelekeza kwenye lango la Tennessee. Kwa hiyo mpira ni mkali, ndugu watazamaji, mashabiki wa Tennessee wanapiga shangwe na mayowe hapa kabisa, vigeregere vya kutosha kuona timu yao inaendelea kumimina mabao. Yes. Yes. Na kama nilivyokuwa nikiwaambia kwamba Tennessee katika uwanja wao wana rekodi nzuri sana ya kupata matokeo mazuri, sio matokeo chanya. Nakwambia hawa vijana kwenye uwanja wao ni wakali kweli kweli. Bado Tennessee wanamiliki katikati pale, unapigwa pale ndefu, imepigwa kwa namba 3, namba 3 anamiliki mpira, anaangalia mwenzake, anaangalia mwenzake, pigwa pasi, hatari, hatari kwa lango la goalkeeper ametoka. Imepigwa tena, Florida wamemiliki. Ilikuwa ni hatari ambayo ilikuwa imeshapangwa tena Tennessee kuelekezwa kwa lango la refa amesema ni foul. Umemchezea mwenzako bwana makosa, umemsukuma. Anaambia refa ameutengwa huo. Unaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Florida wanautenga kwa chini, umepigwa ndefu huo kuelekezwa kule. Bado Tennessee wanamiliki. Tennessee anaangalia mwenzake, imepigwa ndefu hiyo. Tuangalie ataufikia vipi? Asante ameufikia Tennessee. Tennessee amefikia lakini wamekataa, imekuwa kona. Kona ni kona. Ni kona ambayo inaelekezwa kwenye lango la Florida. Acha tuangalie kama Tennessee wanaweza wakapata bao la 4, kwa sababu mchuano ni mkali. Tennessee wanachachamaa kabisa. Bado hawajaridhika, bado wanachachamaa. Naona hapa ambaye anavalia jezi ya 4 anashika kiuno. Vipi sasa? Imepigwa ndefu hiyo, hatari, hatari, hamna mtu kabisa pale wa Tennessee, mpira umepita. Florida wanashambulia, counter attack. Florida wanashambulia, bado beki kwa makini sana, imepangwa. Tennessee wanamiliki mpira tena, unapangwa huo, unaelekeza kwa lango la Florida. Hatari kwa lango la Florida, hatari kwa lango la Florida. Umetoka nje, umeokolewa huo, unarushwa kuelekeza kwenye lango la Florida. Golikipa anachechemea pale, sijui kimempata nini. Inaonekana golikipa anasegemea goli pale, sijui anachechemea, anapatwa na nini. Kwa hiyo inarushwa huo kwa lango la hatari tena, si bado wanapanga mashambulizi, imepigwa ndefu hiyo kali, hatari, hatari, hatari kwa lango. Wow! Hamna kitu. Refa amesema kwamba walikuwa wameshafanya faulu. Walikuwa wameshacheza vibaya pale Tennessee, lakini mpira ulikuwa umeshaanza kuambaambaa golini. Kwa hiyo imekuwa ni faulu. Goalkeeper pale amelala chini, anaonekana ameumia. Sijui amepatwa na nini. Kwa hiyo mchuano ni mkali kweli kweli. Ndugu mtazamaji, Tennessee wanaongoza kwa mabao 3-0 dhidi ya Florida. Tennessee wakiwa ni wenyeji hawa ambao wamewapokea wageni kutoka Florida. Kwa hiyo mchuano ni mkali. Namuona Mustafa hapa namba 12 anashangaa shangaa, anasema vipi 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 jamaa zangu, mbona kama mambo hayaendi, imekuwa kuwaje? Imekuwa kuwaje? Tutasemaje nyumbani? Yes, yes. Kwa hiyo mchuano ni mkali kweli kweli, maeneo haya ya Tennessee kwenye siri ya Nashville. Ya, tunakutangazia moja kwa moja kwenye jiji la Tennessee hapa USA, Marekani. Pamoja sana. Ya, na inayokuletea matangazo haya ni The Jofa Media. The Jofa Media. Nenda pale YouTube, andika The Jofa Media. Na pale chini angalia kitu fulani ambacho kinaandikwa subscribe, subscribe pale bonyeza, kuna kuja alama ya kengele ili kwa kupata taarifa zote ambazo zinarushwa kwa wakati, utakuwa umeshapata matangazo kutoka The Jofa Media. Goalkeeper pale inaonekana ameumia kweli kweli. Kwa hiyo sijui kipi Sijui ikoje, bado mpira bado unasimama hapa. Mpira bado unasimama hapa. Naona kulikuwa baadhi ya mchezaji pia ambaye alikuwa akicheza kwa kati, kumbe naye ni goalkeeper. Naona yeye ndo amechukua nafasi ya goalkeeper. Kwa hiyo ametoka kwenye nafasi ya uchezaji, amerejea golini kumalizia mchuano huu. Kwa hiyo goalkeeper ambaye alikuwa akicheza kwa dakika hizi ametoka nje baada ya kuumia. Yes, pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana. Endelea kufuata matangazo moja kwa moja ndani ya uwanja huu hapa Tennessee. Yeah, ukiwa nami Michael Joari. Mpira unatengwa huo. Sasa tunarejea tena mchezoni. Florida wana mpira umepigwa ndefu huo kuelekezwa kwa lango la Kalembelembe, wanazuia katikati Kalembelembe, bado Florida tena wanamiliki hapa, unaelekezwa kwa lango la Kalembelembe, hatari, bado wako makini kabisa, Kalembelembe wanazuia, umepangwa pale katikati. Acha tuangalie, bado Kalembelembe wanao, wanao kwa nyuma, umepigwa pale 1-2 hiyo inagongwa, Kalembelembe wanapanga kabisa Kibrazili hapa, tunaona kandanda safi. Bado naona bado piga chenga kijana, umetoka nje, ni wa kurushwa kuelekezwa lango la Florida. Mpira ni mzuri kweli kweli hapa. Tunaendelea kutazama vijana jinsi wanavyotupa uondo. Tennessee wanaonekana wako vizuri kabisa dhidi ya wageni wao ambao ni Florida, wapinzani wao. Kwa hiyo hapa tunaona pamefanyika mabadiliko. Kalembelembe Tennessee wanafanya mabadiliko, wachezaji wawili ambao wanakwenda nje, wameingiza wengine wawili. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Na huku nikikwambia ndugu mtazamaji ambaye unatazama, Kalembelembe wanaongoza kwa mabao 3 dhidi ya Florida ndani ya uwanja hapa Tennessee kwenye viunga hivi. Referee pale yuko vizuri kabisa, professional ambaye ni kazi ambayo ameisomea toka maeneo ya Nyarugusu na ametokea Kenya urefa, akakaa Nyarugusu alafu ndo anaendelea na shughuli yake. Kwa hiyo unarushwa, umesharushwa, tumeshakuwa uwanjani tayari. Kalembelembe wanamiliki mpira, unarushwa huo, pass 1-2 inagongwa hapa. Kanada safi, Kalembelembe wanacheza hapa. Tennessee wanachachamaa, inapigwa hiyo, bado Tennessee wanamiliki, wanatuliza, imepigwa pale 1-2, bado Florida wameuchukua. Unarushwa, unaelekezwa, bado chenga imepigwa nzuri pale. Florida wana mpira, imepigwa counter attack, wanapanga Florida, wanaelekea mbele bado. Refa amesema amechezewa foul mchezaji wa Florida. Mpira unatengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, pambano ni kali kweli kweli. Inapigwa ndefu kuelekezwa kwa lango la Tennessee. Imepigwa ndefu, Tennessee wanamiliki, unarejeshwa, wanazuia kwa kati. Unatulizwa chini, unatulizwa chini, bado Tennessee wana mpira, Tennessee wanapanga, bado Tennessee wanamiliki mpira. Florida imepigwa ndefu hiyo, ameangalia namba 11 huku, namba 11 hatari, imepigwa ndefu, imepigwa pasi hiyo. Amekosea malengo, alitaka kumpatia mwenzake lakini malengo aliyotaka kuyalenga hayakuenda sawa sawa kadri alivyopangilia. Kwa hiyo hapa pambano ni kali, umepigwa huo kuelekezwa kwa lango la Tennessee. Tennessee, Florida wana mpira, Florida imepigwa hiyo. Florida hatari kwa lango la Tennessee, hatari. Hatari gol! Umeokolewa pale, umeokolewa. Tennessee wanamiliki mpira bado. Ime faulu. Mpira ni foul. Tennessee amecheza makosa pale. Mchezaji wa Florida namba mbachi namba 11 amelala pale. Pana kurupushani pale. Pana kurupushani pale, sijui tatizo ni nini. Mchezaji wa Florida ameenda kumpush wa Tennessee ambaye ameumizana. Unajua ni mambo ya mchezo. Ni mambo ya mchezo, unajua wachezaji wana hasira zao, ndio hivyo tena. Unajua damu ikishachemka ndio hivyo tena. Kwa hiyo bado tunasubiri tuangalie mchezaji yule, matokeo yakoje. Amesimama, amepewa matibabu pale. Tunaangalia angalia tujue kipi kinaendelea. Yeah. Kwa hiyo mpira Unatengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Florida hapa wanaonekana wanajipanga panga, labda wanaweza wakaleta matumaini ya mapema ya kuwapa nguvu kupata kusawazisha mabao haya. Goalkeeper anapanga wa Tennessee, anapanga wachezaji wake pale. Jameni, kuweni makini, sitaki kufungwa. Nataka tuwape doze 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 ya 0-0. Yani iwe 3-0. Mpira unatengwa hiyo, umepigwa ndefu hiyo kwenye goalkeeper kule. Umetoka nje. Umetoka nje. Ulikuwa ni mpira ambao umetengwa ule. Florida wamepiga nje. Yeah. Kwa hiyo ndugu watazamaji ambao mnaendelea kuifuatilia The Jofa Media mali ulipo pote ulipo hapo, tunakutangazia moja kwa moja hapa viunga vya Nashville, Tennessee, katika jiji hili babu kubwa la Marekani. Yes, kwa Joe Biden. Pamoja sana, bado tuko uwanjani. Mpira unaelekeza Florida, wanamiliki mpira bado. Tennessee wanazuia pale. Tennessee wanaangalia, wanatuliza mpira. Imekuwa ni foul. Imekuwa ni foul, goalkeeper pale sijui. Kidogo firimbi zimelia kwamba kuna mchezaji ambao kidogo walikuwa na bana, unapigwa ndefu. Unapigwa ndefu kuelekezwa kwa lango la Tennessee. Hatari, bado Tennessee wako makini, umerejeshwa tena. Florida wamezuia. Florida wamezuia, wanatuliza mpira. Florida anaangalia Florida, bado ni pale shika ni kule, bado pa Florida na Tennessee wana ile inasema piga nikupige. Kwa hiyo mpira ni wa kurushwa kuelekeza lango la Tennessee. Umepigwa ndefu na Florida huo. Bado Florida anataka kuzuia, Tennessee wamemiliki, wamepiga ndefu, bado Florida wanamiliki tena. Bado sasa bado mpira bado tunaangalia kama unavyotazama ndugu mtazamaji. Nimeenda nakwambia mchezo sasa sijui yaani ni hatari kweli kweli ndani ya uwanja huu. Florida imepigwa shuti hiyo, lakini malengo yake hayamelengwa vibaya. Kwa hiyo mpira ni wa kutengwa chini. Mpira ni wa kutengwa chini, kuelekezwa. Acha tusubiri. Tusubiri, mpira bado ndo wameenda kuokota. Ni wa kutenga chini, unaelekezwa kwenye lango la Florida. Unawekwa chini kuelekezwa kwenye lango la Florida. Yes, mpira umeanzishwa huo. Oh, yeah. Okay. Bado wanamiliki mpira. Anatembea nao hapa Tennessee. Tennessee. Tennessee anapiga ndefu. Oh, umetoka nje. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Mpira ni mkali kweli kweli hapa. Ni wa kurushwa pale kuna mchezaji mwingine anaingizwa huko. Anaingizwa upande wa Kalembelembe. Ametoka nje namba 18. Namba 18 upande wa Tennessee ametoka nje. Naona pale nje kuna wachezaji wawili. Sasa sijajua wanatoka wawili wanaingizwa au na ni mmoja ndo ametoka namba 18 yule kwa upande wa Tennessee. Unarushwa kuelekeza kwa lango la Tennessee. Florida wanapiga ndefu hiyo. Tennessee wanazuia. Bado wanamiliki pale. Florida wana mpira bado Tennessee wanamiliki. Florida, hatari, hatari, hatari kwenye lango la hatari. Oh. Mpira ule pale namba 9 wa Tennessee amefanya mazambi, amemshika mwenzake kwenye mabega. Kwa hiyo mpira unagongwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Umepigwa na Florida huo ndefu. Bado inamiliki Tennessee, wanazuia. Inapigwa pass 1 2 1 2. Imepigwa 1 2, imepigwa. Yes. Florida wana mpira. Florida wana mpira. Bado Tennessee wanamiliki. Florida tena, Florida tena. Florida wana mpira, hatari. Mpira umeenda nje. Florida wanaonekana wanakosa utulivu. Florida wanaonekana wanakosa utulivu ndani ya uwanja hapa.
Florida wanakosa utulivu ndani ya uwanja hapa, na dakika ndo hivyo zinayoyoma taratibu. Tennessee wanaongoza kwa mabao 3-0 dhidi ya Florida. Mpira unatulizwa pale. Unatulizwa Florida tena wanamiliki. Florida wana mpira. Tennessee wanamiliki mpira tena pale. Asante, asante. Asante na mpira anaangalia namba 11. Inapigwa ndefu, hatari kwa lango la Florida. Hatari hiyo. Hatari hiyo kwa lango la Florida. Oh! Wow! Hatari! Tennessee wanaongoza bao la 4. Sasa oh. Kumekucha, kumekucha, kumekucha ndani ya uwanja huu. Hapa Tennessee wanaongoza kwa mabao 4. Pale naona wanacheza ndombolo, ndombolo ya solo, wanacheza ndombolo ya solo. Yaani hapa ni hatari kabisa, ni hatari. Kwa ndugu mtazamaji wa The Jofa, sasa hivi ni Tennessee bao 4, Florida 0. Yes, ni hatari kabisa hapa kwenye uwanja huu. Ehe, ni mvua ya mabao ndio inanyesha hapa. Kosa limepitika pale, goalkeeper amekuwa kabisa anaelekea kushika ule mpira, lakini mpira ukamzidi nguvu, ukamtoka mikononi. Hatari kwa lango la Tennessee, hatari, hatari kwa lango la Tennessee, hatari, wow! Hatari! Wow! Hala, wameokoa pale Tennessee kwa wale. Bado shambulizi inaendelea, bado wanashambulia hapa Florida. Tena Tennessee wanamiliki. Aha, Florida tena wanao. Florida na mpira. Florida tena miliki, bado inapigwa chenga pale katikati. Florida wanamiliki mpira, inapigwa pasi hiyo. Florida bado bado ya mpira. Firimbi imepigwa pale. Mpira umetengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Pamefanyika mazambi pale, pamefanyika mazambi ambayo wamechezeana. Mchezaji wa Tennessee ameingiza mguu vibaya na refari akasema kwamba hapana bwana, mimi si mzembe, siruhusu kabisa uzembe wa namna hiyo. Ni faulu ambayo inatengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Acha tuangalie hiyo faulu itazaa kipi. Sasa hivi imepigwa hiyo. Amepiga meza pasi pale. Florida amepiga pasi. Florida wana mpira, wanapiga chenga pale lakini bado Florida wana mpira. Florida wana mpira na anaona mwenzake pale. Florida anapiga pasi. Bado mpira umetoka nje. Ni wa kurushwa kuelekezwa lango la Tennessee. Pambano ni kali kweli kweli, lakini wazuri zaidi wanaonekana ni Tennessee kwa sababu sasa hivi wameshajivunia mabao 4-0 dhidi ya Florida. Hatari tena kwa lango la hatari, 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 hatari! Wow! Tennessee wamekosa. Ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa, ilikuwa ni nafasi nzuri ya kufunga bao, lakini mchezaji amekosa utulivu wa kulenga. Florida, umezuiliwa pale. Tennessee wamemiliki mpira. Tennessee, Florida tena wameunyakua. Tennessee wanamiliki. Tennessee wanapiga pass. Unazuiliwa, unawekwa chini. Anaangalia mwenzake, anatuliza Tennessee, inapigwa 1-2 pale. Inapigwa 1-2, Tennessee wanapanga mpira. Inapigwa pasi burudani kabisa hapa. Ya. Wamenyang'anya. Imetulizwa tena Tennessee. Tennessee anatuliza mpira. Anaangalia mwenzake, inapigwa ndefu hiyo. Bado hatari. Ya. Tennessee namba 9 wao kidogo hayuko makini. Anacheza mwili sana. Alafu inasababisha mpira wewe kufanya mambo mazuri lakini anashindwa kutulia. Mchezo ni mkali, inapigwa ndefu hiyo, ndefu. Anaangalia Florida hiyo, shambulizi Florida. Florida anashambulia. Hatari. Umetoa. Ameufikia tayari, ulikuwa umeshatoka nje ya uwanja. Unatengwa huo kuelekezwa upande wa Florida. Yes. Ndugu mtazamaji, dakika zinayoyoma hapa. Ushindi ni Tennessee wanaongoza kwa mabao 4 0 kwa Florida. Florida wana mpira hatari. Oh! Hey!
Lilikuwa limepigwa shuti kali kweli kweli hapa. Kidogo makosa ya uzembe wa mabeki, walikuwa wanashangaa shangaa hapa wa Tennessee, wakamwachia mwanya namba 9 wa Florida, alikuwa ameachia kabisa mshale mkali lakini kwa bahati mbaya hakulenga lango. Yeah. Safi sana, mpira unatengwa kuelekezwa kwenye lango la Florida. Wanaanzisha, wanapiga pasi taratibu pale, anatulia, anapiga pasi hapa katikati. Bado Florida wanamiliki, wanapiga mbele tena. Bado Florida wanamiliki mpira, anaangalia mwenzake. Mpira ule wamekosea kufikia. Tennessee wanatuliza mpira. Tennessee inapigwa ndefu hiyo, anaangalia namba 11, namba 11 ana mpira dogo, anatulia, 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 anaangalia mwenzake, anaangalia mwenzake, anaangalia mwenzake, inapigwa pasi hiyo, inapigwa pasi. Inapigwa pasi hiyo, inapigwa ndefu kule, imepigwa ndefu. Hey! Umegonga mwamba. Almaswa, Almaswa, Almaswa ingia golini. Yeah. Tungekuwa tunazungumza mengine. Tennessee wamepiga shambulizi, Almasura imegonga mwamba, yani ni hatari. Mpira unapangwa pale, Florida wanapanga taratibu pasi, wanapanga pale, anacheza na mabeki goalkeeper. Unatulizwa, unakuja katikati hapa, wanatazamana vizuri kabisa, unaelekeza Florida wana mpira na wenyewe wanajipanga, wanatulia. Unatulizwa pale, unaangalia mwenzake, anaangalia mwenzake. Florida bado ndo wanamiliki mpira hapa sasa hivi. Florida wanamiliki mpira. Anaangalia mwenzake, Florida wanatulia, wanaangalizana. Mpira tunaona burudani, Florida anaangalia, Florida tunaona miliki hapa, anapatia namba 4. Unapigwa hapa, ya mpira umetoka nje, unaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Imepigwa firimbi. Najua kuna mabadiliko ambayo yanafanywa. Tennessee wanafanya mabadiliko. Captain wa Tennessee ametolewa nje. Kuna wachezaji wengine wanaingia kule. Okay. Kijana naye aliyokuwa anapiga namba 11 Kiza naye ametolewa nje. Tennessee wameongeza nguvu ya wachezaji wawili ndani ya uwanja. Mpira unarushwa kuelekeza lango la Tennessee. Florida wanatuliza, anaangalia mwenzake pale, unapigwa kwa nyuma. Anapatia namba 3. Namba 5 anaangalia, anatulia. Anamwambia mwenzake kimbia bwana, jiweke sawa. Tennessee wanamiliki mpira. Tennessee hatari, hatari, hatari. Wow, referee amesema no foul. Ni uzembe. Refa amesema hakuna kosa, no foul. Mpira unatengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Aya. Oho. Ndugu mtazamaji, naendelea kukupa matokeo ndani ya uwanja huu. Tennessee wanaongoza kwa mabao 4-0 kwa Florida. Florida wanao. Florida wanapita. Hatari kwa lango la Tennessee. Hatari kwa lango la Tennessee. Hatari kwa lango la Tennessee. Wow! Oh! Florida hapa wamekosa kabisa nafasi nzuri ambayo walikuwa wameipata. Nafasi nzuri lakini wamekosa. Ya, wanatuliza tena. Tennessee wanamiliki mpira. Tennessee wanatulia. Anaangalia Tennessee, oh, Tennessee wanamiliki tena. Wanaangalia sana, inapigwa pasi taratibu pale. Anaangalia mwenzake. Imepigwa tanguliza hiyo. Imepigwa tanguliza hiyo. Wamemiliki tena hapa Florida. Florida anatuliza, anaangalia mwenzake, mpira unazuiliwa. Oh, inakataa hiyo. Hatari. Tennessee. Oh, Florida wanamiliki. Tennessee wanamiliki mpira. Oh, Florida. Imesema kwamba umenawa mpira bwana. Huu ni mpira umetengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Mchezaji wa Tennessee ameunawa mpira hapa mikononi. Kwa hiyo unaelekezwa kwenye lango la Tennessee, imepigwa ndefu hiyo. Oh. Tennessee wanadhibiti. Anaangalia mwenzake, inapigwa ndefu hiyo. Imepigwa tanguliza, counter attack. Hatari. Hatari, hatari, hatari. Oh, wamezuia pale. Wamezuia pale Florida. Ilikuwa ni shambulizi lingine lile. Florida wana mpira, Florida wanatuliza.
Anaangalia mwenzake, anapiga 1-2 pale, inapigwa pase, anapiga mwenzake katikati, lakini bado Tennessee wanamiliki. Tennessee wanapiga pase, Tennessee wana shambulizi hatari kwenye lango la Florida, hatari, hatari kwenye lango la Florida. Kuna nani pale katikati? Tennessee naona kama wenyewe sijui ndo wamechoka, sijui ndo wameridhika kwa ushindi, sijui kwa sababu pale naona kama wanakatika katika, hawajai. Sasa sijui tatizo ni nini. Unazuiliwa tena hapa. Tennessee anatuliza, anaangalia mwenzake. Tennessee hiyo inapigwa shuti lakini hailengi popote. Naona kama Tennessee hapa wamelewa ushindi, sababu usioni, naona kama wanaanza kucheza ile wanasema butu butu. Sasa I don't know what happened. Inawezekana wameridhika, wameshajiwekea mtaji wa kutosha wa mabao 4-0 dhidi ya Florida. Kwa hiyo naona kama wanaridhika hivi. Aya, mpira unatengwa huo kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Wanapiga pale, beki anaangalia mwenzake, anaangalia mwenzake. Florida wana mpira, Florida wana mpira, anatembea nao, anapiga kwa mbele. Unazuiliwa pale. Florida tena anamiliki, anaangalia Florida, Florida bado. Aha, oh, Florida wamenyang'anywa. Unaelekezwa kwenye lango la Florida sasa. Hatari kwa lango la Florida, hatari kwa lango la Florida, hatari kwa lango la Florida, hatari kwa lango la Florida. Oh, Florida wanazuia. Florida wanapiga ndevu huku. Angalia mwenzako, unazuiliwa hata Tennessee. Tennessee wako makini katikati kabisa. Imepigwa pase pale. Tennessee wanatulia. Wanatulia Tennessee. Tennessee wanatulia. Oh. Ya. Yaani ni hatari, ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Florida wanamiliki mpira. Inapigwa ndefu hiyo. Inapigwa ndefu. Ya. Imekosa golikipa wa Tennessee, ameunyakua ule mpira pale kilaini kabisa. Tennessee wanapanga mpira, anaangalia namba 10, namba 10 anaangalia namba 14. Anapatia Asante, Asante Tennessee hiyo, Tennessee inapiga pasi ndefu pale. Oho, pasi ndefu kule, pasi ndefu kule. Inapigwa hiyo, hatari. Oh, wamekosa hapa Tennessee. Okay. Bado wanamiliki mpira Florida. Florida sasa wanao mpira kwa sasa. Unaelekezwa kwa lango la Tennessee. Bado namba 4, umetoka nje, unaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Ya Hope hapa ambaye anavalia jezi namba 4. Anashangaa shangaa na ndugu yangu Mustafa pamoja na Tyson ndani ya uwanja huu. Bado pambano ni kali kweli kweli. Yeah. Wanapanga Florida. Hayo ni majina ambayo nilikuwa nikiyataja kwenye upande wa Florida. Yeah. Basi pambano ni kali kabisa. Namuona Club upande wa Florida. Namuona Miko upande wa Florida. Kwa hiyo wachezaji hawa pambano ni kali hapa ndani ya uwanja. Florida wanaendelea hapa kuangalia labda watafanyaje kwenye mpira huyu. Tennessee wanadhibiti. Unapangwa pale, unatulizwa katikati, inapigwa 1-2. Tennessee wana mpira, inapitiwa Asante. Asante anapatia namba 5, anapatia pale namba 4. Namba 4 ana mpira pale katikati, katikati huyo inapatiwa Asante, 1-2 hapa tunaiona. Imepigwa shoot ile. Oh. Goalkeeper wa Florida ameukamata kiulaini kweli kweli. Anapanga wenzake, kumepigwa ndefu na goalkeeper hiyo. Inakuja namba 7 wa Florida amenyakua pale, lakini bado acha tuangalie kitatokea nini hapa. Tennessee wanamdhibiti tena. Tennessee wanadhibiti. Unatulizwa chini. Tennessee ana mpira. Tennessee anapigwa ndefu hiyo. Hatari, hatari, hatari kule namba 11 anakwenda kumiliki mpira. Hatari kule, oh, imekuwa sijui, tusubiri refa anasemaje. Inaonekana ni kona. Yeah, inaonekana ni mpira wa kutengwa kona kuelekezwa kwenye lango la Florida. Oh, refa amesema sio kona, amesema ni mrisho, sorry, ni mpira wa kurushwa. Yes. Ndugu mtazamaji, hapa ni hatari kabisa hapa. Amepiga pasi ndefu. Ameona mwenzake kule. Tennessee wanamiliki mpira. Anaangalia namba 27 anaangalia mwenzake pale. Hatari. Florida wanamiliki mpira. Florida bado mpira unachezeshwa kwenye lango kule la Florida. Tennessee wanadhibiti katikati hapa. Tennessee wana mpira. Tennessee hiyo. Tennessee. Oh, wow! Hatari! Wow! Oh, foul! Oh! Refa pale nilikuwa nimeshaanza kutabiri labda ni penalty kwa sababu ilikuwa ndani kabisa katikati.
Lakini referee amesema no, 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 sio penalty. Tennessee nyinyi ndio mmecheza foul. Mpira unatengwa kuelekezwa kwa lango lenu. Kwa mpira umepewa Florida, sasa hivi ndio wana mpira. Tennessee wamenyang'anya. Tennessee, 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 Tennessee. Florida wanao. Florida wanazuia katikati. Namba 9 Florida. Namba 9 anavaa jezi namba 9 yuko katikati. Anaangalia namba 4. Mpira sasa hivi unachezwa katikati mpira. Unachezwa katikati. Florida ndio anamiliki mpira sasa hivi. Unapigwa ndefu kuangalia namba 9 kule. Goalkeeper ameshaufikia tayari. Goalkeeper Tennessee anauanzisha kwa chini, anapatia Tennessee. Tennessee ndio hivi wanacheza sasa. Tennessee ndio wana mpira. Anapatiana katikati. Sasa hivi mpira unacheza kwa viunga vya katikati. Namba 6 ule anapiga sande, anapatia ndefu kule. Mpira hatari. Hatari kwa lango la wow! Yeah. Oho. Offside. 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 Yaani hapa Manase alikuwa yuko mwenyewe na goalkeeper. Hamna kuzingizia eti ni offside, alikuwa ameshakosa hata bao. Sasa hapa sijui tatizo ni nini. Pale ni pupa, alikuwa na pupa, ilikuwa na ni pupa. Ilikuwa ni pupa ile. Unajua mchezo, najua ni kali kweli kweli, jua pia ni kali. Unajua jua la huku Marekani bwana, afadhali Afrika. Maeneo ya Nyarugusu kule kidogo, huku kuna jua kali. Sasa hivi tuko nyakati ngumu. Hapa mimi mtangazaji mwenyewe nimeshaloa hatari. Nimeroana ya hatari hapa, ni vukutu kwa kuongea tu. Tennessee wanamiliki. Tuko uwanjani, wanadhibiti. Tennessee, Tennessee, Tennessee wanapanga mpira unaelekezwa, unachezwa kwenye lango la hatari. Amejaribu kulenga shuti. Mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje. Umetengwa na golikipa pale kuelekezwa upande wa Tennessee. Ya, Tennessee ndo wanapanga sasa hivi mpira. Ya, wanaangalizana. Florida hiyo. Florida wana mpira. Florida wana mpira. Florida bado namba 8 anapatia. Mwenzake pale Florida wana mpira, wanamiliki katikati pale. Florida wana mpira. Florida bado ni bado asante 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 asante. Ya mpira umerejeshwa hapa kwa nyuma. Umerejeshwa kwa nyuma hapa, unapangwa katikati ya Sande pale, anaangalia mwenzake, imepigwa ndefu lakini Florida wamezuia. Imeenda hiyo. Florida, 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 hatari Florida, hatari. Oh. Tennessee wanamdhibiti mpira. Anaenda nao Tennessee. Tennessee ndo wanao mpira sasa hivi. Imepigwa pasi pale. Tennessee ndo wana mpira sasa hivi. Oh. Umezuiliwa pale katikati. Wanaangalizana. Na maana anapiga nde. Yeah. Foul. Refa ni foul inaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Foul, mpira unatengwa unaelekezwa kwenye lango la Tennessee. Matokeo ni Tennessee 4, Florida 0. Yeah. Dakika zinayoyoma kabisa. Dakika zinayoyoma hapa kwenye uwanja huu. Unatengwa mpira. Florida sasa hivi ndo wanatenga, wako maeneo kabisa ni kama mita 15 na goli la Tennessee. Kwa hiyo mpira unatengwa kuelekezwa kwa lango la Tennessee hapa. Acha tuangalie labda Florida wanaweza wakapata hata bao moja la kuvuta machozi ndani ya uwanja huu. Yeah. Goalkeeper anapanga wachezaji wa Tennessee pale. Acha tuangalie unaenda kupigwa ule. Hatari, hatari kule. Goalkeeper wa Tennessee ameunyakua mpira ule. Yeah. Ndugu mtazamaji, matangazo haya unayapata moja kwa moja kutoka The Jofa Media. Na kuambia usikose kusubscribe. Pasi inapigwa, acha kwa tutangaze hapa. Hatari hiyo. Hatari kwa lango la hatari kule. Wow! Yeah! Wamekosa hapa, ilikuwa ni shuti kali kabisa, lakini golikipa wa Florida yuko makini, kijana yule. Amepiga ndefu wa Florida huyo golikipa.
Tennessee wanazuia hapa taratibu. Anaangalia mwenzake Tennessee anapiga pass. Anapiga pasi pale, anaangalia Tennessee, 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 hatari kwa lango la Florida. Tennessee, hatari kwa lango la Florida. Mpira umetoka nje. Ni wa kutengwa kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Yeah. Florida ndo wanatenga sasa hivi mpira huo kuelekezwa kwenye lango la Tennessee. Yeah, Florida wanaanza pale taratibu. Anatulia, anatulia, anaangalia, anapatia mwenzake hapa. Namba 5 anapatia, anazuia, Tennessee wanazuia. Namba 12 anaenda huyo. Hatari kwa lango la Florida tena. Hatari kwa lango la Florida. Hatari kwa lango la Florida. Hatari kwa lango la Florida. Hatari! Hatari wala wai! Yeah! Yeah! Mpira ni wa kutenga kona. Ni kona ambayo inapigwa kuelekezwa kwenye lango la Florida. Yeah.
Kishika kibendera mai.
Hatari kwa lango la kosa kona pale. Wakati hapa tunakishika kibendera mkali kabisa anaitwa Mbayo. Mbayo Michael. Ndio kishika kibendera hapa. Na upande wa pili kule anaitwa Johnny Joe. Naye yuko kule. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli hapa. Tennessee wanadhibiti mpira. Tennessee, oh, Florida tayari wameshanyaka ule. Wanao, inapigwa ndefu hiyo. Bado Florida. Florida hatari. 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 Oh! Goalkeeper wa Tennessee ameshaunyaka. Tennessee wana mpira, amepewa mpira na goalkeeper hapa. Unagawiwa, unachezwa katikati hapa sasa hivi. Anaangalia, unapigwa mbele. Offside. Ameotea. Tennessee namba 9 wao ameotea. Referee amesema umeotea bwana, ni offside. Mpira ni wa kutengwa kuelekezwa kwa lango la Tennessee. Wameshaanzisha hapa Florida. Moja kwa moja ni mpigwa ndefu hiyo. Oh. Umemfikia golikipa wa Tennessee. Ya. Mpira unaendelea, Tennessee wameshaanza hapa. Matokeo ni Tennessee 4 Florida 0. Mpira umeenda. Bado. Acha tuangalie. Goalkeeper wa Florida pale ameufikia. Ameuchukua mpira. Bado Florida wanao, Florida wana mpira. Florida namba 5 pale anaangalia, anapatia namba 6, namba 6 anaangalia. Oh, Tennessee wanao tena. Oh, la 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 la.
Toka nje wamekuingizia nini wewe? Maana sasa ingia ingine. Tena tata. Afunga ni change. Akila hiyo inje taule. Lela na. Ito baba na jai wala kile a a. Hamu ina ma
Ya. Ya, kwa hiyo ya ndugu mtazamaji, kwa hiyo muda wote dakika zinayoyoma kabisa. Tuko kwenye dakika za mwisho hapa. Bado Florida wanashambuliwa pale, imepigwa hiyo ndefu katikati. Florida wanashambulia dakika za mwisho mwisho hizi. Florida wanashambulia kuelekea lango la Tennessee. Hatari! Wow! Yeah! Goalkeeper wa Tennessee yuko makini kabisa. Goalkeeper wa Tennessee yuko makini, inapigwa ndefu hiyo. Dakika zinayoyoma kabisa, muda wowote hapa. Muda wowote hapa inaweza ikawa hatari. Manase. Oh. Goalkeeper. Yes, bado unacheza huu. Mnacheza huu. Ndefu. Oh! Ah. Goalkeeper ameufikia. Yeah, bado hatari.
Yes. Aha. Mchezo unaendelea hapa, dakika muda wote kandanda inaweza ikamalizika kwa sababu dakika zinayoyoma kweli kweli. Ehe. Yes. Matokeo ni 4-0. 4 kwa Tennessee, 0 kwa Florida. Hatari kwenye lango la Florida. Hatari kwa lango la Florida. Hatari kwenye lango la Florida. Hatari. Inapangwa shambulizi pale. Oh. Yeah, wow! Hatari. Hey! La la la, imegonga mwamba pale. Ilikuwa ni shambulizi kali kweli kweli. Yeah, Florida. Florida wanauona huo. Tennessee wanazuia. Tennessee wanao. Tennessee wanazuia. Tennessee wanapanga mpira hapa. Tennessee. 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 Oh, refa wanakontrol. Ya, hapa ni hatari muda wote hapa mpira unakwisha. Muda wote. Muda wote hapa hatari. Okay. Yes. Florida wanamiliki mpira hapa. Nilikuwa bado nakunywa maji. Yeah, goalkeeper wa Tennessee anadhibiti mpira. Naona refa sasa hivi anaanza kuangalia angalia. Ni kama sekunde ndo zinabaki. Kwa hiyo refa sasa hivi naona anaangalia angalia, kumebaki dakika 2. Mpira umalizike. Kuna baki dakika kama ngapi hivi mpira umalizike? Dakika kama 5. Yeah. Refa ameniambia kwamba pale naona kwenye meza amepandisha kwamba kumebaki kama dakika 5 hivi. Yeah. Okay, ni foul. Ni foul kuelekezwa kwenye lango la mpira unaelekezwa ni wa kutengwa. Mpira unaelekezwa dakika za mwisho mwisho hizi. Florida labda wanaweza wakapata nafasi ya mwisho hii. Florida nafasi ya mwisho hii, dakika za mwisho labda wanaweza wakapata hata bao la kuvuta machozi. Ehe, hatari hiyo. Hatari hiyo. Umekosa golikipa wa Tennessee, yuko makini kabisa. Tennessee wana mpira. Umepigwa ndefu huo. Tennessee. Oh, mpira umekwisha. Mpira umemalizika ndani ya uwanja huu hapa Nashville, Tennessee, ambapo palikuwa na pambano kati ya wenyeji Tennessee na Florida. Kwa hiyo pambano limemalizika kwa ushindi wa Tennessee kupata mabao 4 na Florida kupata 0. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa The Jofa Media ambaye umeungana nasi, ni wakati sasa kwenda kuuliza watazamaji na mashabiki ambao wamehudhuria leo hapa katika uwanja huu watupe tathmini wamepokeaje wakiwa kama wao wenyeji pamoja na wageni waliokuja, tupate mawili machache. Ulikuwa nami Michael Johari wa The Jofa Media, pamoja sana. Twende kwa mashabiki.
Wawa.
Tubitango malizia bo mwendenda wale basosio kwa president wa beni ba tango malizia bibo namona balishimu baba
Mtu anataka yeye na mpira muda wote peke yake. Timu ili iwe nzuri, kocha, ni kwamba wachezaji wetu unapata mpira unacheza na mwingine ili usichoke. Cheza hapa, cheza hapa, cheza, lakini ukitaka
Ulikuwa kwa R ulikuwa sasa kwa timu moja kule chini kwa R.
Ya RC.
Voilà, naona sura hii. Bwana, tuongee kwanza na kocha kidogo hapa. Hapa tupo mbele ya kocha wa timu ya Florida. Nafikiri atakuwa na moja mbili tatu ya kuzungumza. Kwanza naomba kwamba ajijulishe kidogo.
Sina maongezi, ni mimi tena. Ya coach wa Sunshine Florida Boys. Yani no comment.
No comment.
Ya, tumepigwa, tunaitikia.
Ndio.
Defeat tunaitika.
Lakini umeona watoto wetu, umeona upande gani ambako wamefanya vibaya zaidi mpaka wakashindwa kupata nani ushindi katika mechi hii?
Cha kwanza nitasemea pumzi,
Yeah.
pili communication.
Communication.
Yeah, vijana uwanjani walikuwa wanajigonga au peke bila kuongea.
Namna gani communication? Ah, okay.
Naona hiyo nayo ilisumbua sana.
Ndio.
Ya, ilisumbua na zoezi.
Mazoezi.
Inabidi zoezi kwa tena sana. Hiyo ilikuwa ni kama tunapaswa kuwajulisha timu yetu ilivundika.
Yeah.
Hii tumeanza upya na sorti ya kwanza ni hiyo.
Ndio. Ah, ndo sorti ya kwanza hii.
Kisa mwezi tu mmoja ya zoezi.
Ah, okay. Yeah.
Tulipenda tujui mapungufu iko wapi ili kesho yake bado tufanye vizuri tena.
Ndio. Mufanye vizuri zaidi. Asante. Sijui mmepangiliaje kuwaita watu wa Tennessee, yaani Kalembelembe kuwaita kule kwenu Florida, mmepangilia namna gani?
Hivyo inabidi turudi kwanza tuone maandalio yetu itakuwa aje, na wakijitahidi tutawatumia tena barua ya kubaita wakwe Florida.
Okay. Okay. Yeah. Ndio. Ndio. Sawa, asante. Na sijui kocha, unaweza kusema nini upande wa Kalembelembe? Unaweza kutoa ushauri gani kwa sababu wote ni watoto wetu. Hao wa kutoka Florida watoto wetu na hao wengine tumekutana hapa watoto wetu.
Kabisa.
Sijui ushauri gani wewe kama kocha mtaalamu wa masuala ya kabumbu unaweza kusema nini kama shauri kwa wao kuwapatia vijana wa Tennessee?
Yeah. Asante sana na kunipa nafasi kuongelea timu yenyewe imetufunga golo 5-0.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini game yote kuna kwa mapungufu, hata mnuko washindaji mapungufu inakuwaka tu.
Ndio. Yeah. Lazima yawepo. Ndio.
Yenye niliona zaidi
Ndio.
wanakuwa na endurance,
Yeah.
lakini yenye naita nini, nakuwa na combinaison ni poa kabisa.
Ndio.
Nabo pia hivyo organisation defense hakuna.
Yeah.
Defense yabo kabisa, na tukupata watu wakotomene na kutia pressure.
Okay.
Defense attaque na milieu defensive yabo ilikuwa sawa, lakini arriere
Yeah. Ndio. Uko futi kabisa.
wasaidie huko nyuma kabisa.
Ndio. Yeah, asante.
Wasaidie nyuma.
Ndio.
Yani timu iko vizuri. Wanajitahidi kabisa na furahi kwa game walitupatia siku ya leo.
Yeah. Ndio.
Zinatukumbusha magame zenye tulikuwa tunacheza na ma Jacksonville, nini Georgia, tumecheza na tumefungwa.
Yeah. Ndio.
Tuliwazia kama hiyo hiyo itafika tena na hapa, lakini labda si nilidanganya kabisa watoto wangu, lakini tunajifunza moja mbili, tunajifunza kabisa.
Itafika tena. Ndio. Aha. Asante sana. Yeah. Ndio.
Zoezi sana defensive kuko D5 akukua cohesion kabisa.
Ndio. Yeah.
D5 3 cohesion yabo haikukua kabisa.
Ndio. Okay.
Milieu defensive namba 6 namba 5
Yeah.
na mnane wao walikuwa sawa.
Ndio.
Hao vijana waliniconvince kabisa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ndio. Haya.
Sikutaka kutoa maneno lakini ni fair play kabisa.
Fair play, sawa sawa.
Fair play.
Yeah. Naam.
Niliona na niliaminia na ningani naaminia tu.
Naam. Safi sana. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa television Jofa Media, nafikiri huyu ambaye tulikuwa tunaongea naye hapa ni kocha wa timu ya Florida kutoka Florida. Mmesikia maoni yake jinsi alivyoongea na ushauri ambao ametoa na makosa ambayo ameyagundua ndani ya timu yake, pamoja na amepana moja kwa moja mashauri kuhusu timu ya nani ya Kalembelembe, pamoja na kwamba wamepata magoli ya kutosha, lakini kuna sehemu ambako Lazima Kalembelembe angalie jinsi ya kutengeneza kusudi iweze kupata nguvu zaidi na kufanya vizuri zaidi.
Florida Boys, Tampa Bay Boys.
Umesema jina lako nani tena kocha?
Jina yangu ni Patrick
Asante. Huyu ni Patrick kutoka Florida. Kayungu.
Kayungo, Patrick Kayungo kutoka Florida hapo.
Ndio. Sijui kama una neno la mwisho Papa Kayungu.
Neno langu la mwisho kutoka rohoni mwangu, nawashukuru.
Naam. Yeah.
Yani sikuwa na wazia gisi wanatupokea hapa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa viongozi wote ya Kalembelembe.
Asante sana. Yeah.
Naona mapokezi ilikuwa sawa sawa kabisa, tumelala vizuri.
Ndio, ndio. Yeah.
Na ingine tena ilikuwa ina contribute kwa mapungufu yetu.
Ndio baba.
Mnaona tulikuwa na gari, watoto vijana walitembeza masaa 12, 10 ilikuwa 12 kwa gari moja ilikufa njiani.
Yeah. Umechoka, umechoka sana. Ndio.
Yani ilitusumbua sana. Tulifika hapa na saa 1 hivi na inatosha usiku.
Ya usiku Ah, mmechoka sana.
Yeah. Umeona sasa tumelala vizuri, tulipewa nafasi nzuri ya kulala, chakula ilikuwa yani, nawashukuru, mapokezi mazuri, walitupokelea kama nyumbani.
Ndio. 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 Yeah. Mapokezi mazuri, ukarimu mzuri. Asante.
Na nashukuru sana, na inatufunza tena na sisi tuwapokee vizuri.
Asante sana. Aha. Asante.
Asante.
Tuwashukuru sana kocha. Mungu akubariki na safari njema ukirudi.
Nashukuru na mimi. Asante, bariki na asante tena.
Haya, asante.
Pamoja.
Ndio. Kocha wa Kalembelembe naye atuambie moja mbili tatu kuhusu game hii ambayo imepitia leo. Na kwa hiyo basi kama tungempata tuambie moja mbili tatu atakuwa ameturudisha kabisa. Sijui yuko wapi, tumtafute kwanza kocha atuambie moja mbili tatu. Ndo huyu nimempata kocha wa Kalembelembe, nafikiri atakuwa na neno moja kutuambia. Jambo mheshimiwa.
Jambo jambo mzee wangu.
Sijui unaitwaje kwa majina?
Mimi kwa jina naitwa Mwenebato Jumatano.
Ndio.
Ndio.
Wewe ndiye kocha wa timu gani?
Mimi ni kocha wa Kalembelembe.
Naam, wapendwa wasikilizaji, watazamaji wa Jofa Media Television, nafikiri hapa tulikuwa tumemtafuta kocha wa Kalembelembe, tumempata na hata kosa moja mbili tatu ya kuweza kuzungumza na sisi kuhusu game ambayo imepita leo hapa. Sijui unaweza kutuambia nini kuhusu game ambayo imepita leo? Umeonaje mpira wewe kama kocha mtaalamu wa masuala ya kandanda? Sijui unaweza kutuambia nini au kuambia mashabiki au watazamaji wa media Jofa?
Kwa upande wangu naweza nikasema mchezo umeenda vizuri. Najua ni ndugu zetu wametoka mbali, wameendesha, wamepata matatizo barabarani hatujui, lakini kwa mpira kwa kweli nimeshukuru wamecheza vizuri, ila unajua mpira ni kushinda na kushindana. Tumeshukuru Mungu tumewashinda, basi ndo naweza nikasema hicho.
Naam, sijui unaweza kutuambia siri gani ambayo umefanya wewe kusudi uweze kufunga wenzako goli 5-0 kocha? Mbona una huruma lakini imekuwa kuwaje?
Ni aina ya mchezo, wachezaji wangu wamefanya mazoezi ya kutosha na wamejiandaa kwa kweli, kwa hiyo wamewadhibiti tu. Ndio.
Sijui umeweza kuona watu wako wamecheza vizuri ni kweli, lakini vipi mapungufu umeona upande gani zaidi na zaidi kusudi muweze kufanya vizuri zaidi siku ijayo?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu tunatakiwa kuendeleza mazoezi, lakini kwa upande wa pili wanatakiwa kwenda kufanya ufundi zaidi, maana bado hawajafikia katika kiwango kile ambacho tulitegemea labda watakuja nacho.
Bado wachanga kabisa.
Kabisa kabisa, sio siri.
Mbona wamesema kana kwamba nyinyi mkienda Florida basi haya mabao yote watawarudishia na mtafungwa mengine zaidi ya hapa. Unasemaje?
Mimi kwa upande wangu mimi ni kocha tu, yote yawezekana katika mpira, labda tusubirie usiku tukienda tuone itakuwaje, labda watajikosoa.
Kocha mwenzetu wa Florida amesema kana kwamba ameona pia mapungufu kwako wewe. Yaani watu wako. Nikisema wewe na watu wako. Sijui wewe umeona sehemu gani kabisa ambao kulikuwa mapungufu zaidi na zaidi ambao hayakupendeza wewe. Nafikiri sio wote wamecheza vizuri au sio wote wamefanya vizuri, lakini kuna wengine wamekukwaza sehemu moja mbili tatu. Sijui wewe umeona sehemu gani ambao kulikuwa mapungufu ambao unaweza kusema neno na watazamaji wanaokupata na wenyewe waliangalia mpira wote ambao tumechukua kwenye kamera yetu wagundue kana kwamba aseme hapa kocha amesema vizuri, hapa kocha amedanganya.
Asante. Mimi kwa upande wangu kama kocha, mimi ni mzoefu wa timu ya Kalembelembe na najua wachezaji wangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wachezaji labda ambao nimeona walikuwa na mapungufu kidogo ni namba 7 na namba 11 ambao walikuwa wafanyi kadri nilivyowaelekeza wafanye hivyo. Hao ndo wachezaji ambao wametunyima ushindi zaidi, maana tulitakiwa kushinda huu game goli 5, 6, 7 hadi 8, lakini hakuna gisi. Wamekuwa wamebana sana mpira kuliko kutoa pass long, walikuwa wanafunga, walikuwa wanabana uwanja, walikuwa wa open. Kwa hiyo hiyo ndo naweza nikasema ni shida, lakini katikati yetu nyuma yetu ilikuwa ni vizuri tu.
Na kwa upande wa magoli nimeona kana kwamba kulikuwa magoli matano ambayo yameingia vizuri na kuna goli lingine limoja wamelikataa. Kocha referee amelikataa. Wewe kwa upande wako lile bao ambalo limeingia lilikuwa halali au lilikuwa la kuotea? Sijui umesema nini wewe.
Mimi naweza nikasema kwamba unajua mtu ukishapokea mgeni kuna kipindi kile unaweza ukamhurumia kidogo. Sio kwamba ndo umupige kabisa aende anaumia damu itoke watu wanaona, hapana. Niliona referee alipenda awape nguvu kidogo, labda wanaweza wakajituma ili kujaribu kugomboa hata goli moja, lakini haikuwezekana. Ndio.
Umepangilia nini au umepangilia tarehe gani ambao unaweza kwenda Florida kunani kwenda kumarudio sasa na nyinyi, kwa sababu hii ni yale itakuwa retour sasa. Nafikiri na nyinyi mtaenda Florida, mmejipapangaje na itakuwa muda gani?
Kwa upande wetu sisi kama Kalembelembe ni kweli tumeshinda na bado tuna kazi ambayo inatakiwa kufanyiwa, maana tuko na ligi inakuja. Sasa tuko kwenye maandalizi ya ligi, tunacheza hizi macha mikali ni kuandaa ligi inayokuja. Sasa hatujui wenyewe kama watakuwa tayari wakati gani, maana sisi tuko tayari anytime, tunapima ni nguvu tuone labda tutaweza game ligi ambayo inakuja hapo kesho. Maana tuko na mechi inakuwa ni ya Bowling Green, ya kufuatia ni ya Luvo, na kabla hapo kama watakuwa tayari tunaweza tukaenda.
Nafikiri mgeni akija kwako ukimkaribisha vizuri na wewe ukienda kwake hivyo hivyo na yeye atafanya nini? Atakaribisha vizuri. Sijui nyinyi maandalizi ya ukarimu kwa kupokea wageni yalikuwaje? Yamewafurahisha au hapana?
Mimi naweza nikasema labda hiyo itawarudia wenyewe, maana kwa gisi tulivyopokea sidhani kama watatupokea gisi tulivyowapokea hapa, maana tumepokea ki official professionally. Sasa sijui kama itawezekana kwao.
Wamekula vizuri, wamelala vizuri?
Kila kitu wamekunywa, wamekula, wamesaza, wamekuja hata asubuhi kufanya mazoezi, ilikuwa kama vile ni professional. Yani wamefanya mazoezi asubuhi hapa kujiandaa ili kutukabili hii jioni ya leo. Lakini ndo matokeo yenyewe hayo. Yote ni njia ile ile ya kuonesha kwamba mapokezi yalikuwa ni mazuri.
Tathmini kwa neno moja tu, ukifanya tathmini yani evaluation, unaonaje?
Kwa evaluation yetu sisi, maana nilikwambia kwamba tunaandaa ni ligi. Na hapa kwa upande wangu bado naona Kalembelembe tunatakiwa kuendelea. Lakini kwa timu kama hizi tukipata hata zingine mbili tatu bado tutashinda sana. Yes.
Safi sana, tulikuwa na kocha hapa, mheshimiwa kocha ni kocha wa timu ya Kalembelembe. Nyinyi watazamaji wa TV Media Jofa, nafikiri mnamuona, wengi wako wanamuona, wote wako Canada, wenye kwa Kongo, wenye kwa Tanzania, wenye kwa sehemu zote zile. Huyu ndo kocha ambaye tunaye hapa USA wa timu ya Kalembelembe. Mnamuona live, mlikuwa mnamsikia sikia, lakini ndio mnamuona kabisa kwenye runinga ya nani ya Media Jofa Media.
Ya mwingine fake.
Ukisikia mwingine ndo fake, huyu ndo mwenyewe original huyu.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa mahojiano mazuri na Jofa TV kama.
Asante. Asante Jofa TV. Haya, asante. Amjambo akina mama.
Jambo.
Sijui hapa uwanjani nyinyi mmekuja kufanya nini?
Tumekuja kushabikia timu yetu
Kushakia mtimu yetu
Timu yenu inaitwaje?
Kalembelembe.
Kalembelembe FC.
Mnaweza kutuambia nini kuhusu Kalembelembe? Mnaielewa vizuri Kalembelembe ikoje? Kalembelembe ni nini na ikoje? Mnaweza kutuambia nini?
Kalembelembe ni timu nzuri sana, iko na maendeleo mazuri, iko na ushindi.
Na unasemaje juu ya Kalembelembe, kuhusu Kalembelembe?
Mimi naona tu ni nzuri, wachezaji ni wazuri.
Naona mume wako naye alikuwa amecheza, unaweza kumwambia nini?
Nampongeza tu, sina cha.
Unampongeza tu. Kwa jumla Kalembelembe nzima wachezaji unasema nini?
Tunawapenda, tunashukuru kwa matokeo mazuri ya waendelee hivyo hivyo, tutazidi kuwashabikia tu.
Hawa ni wanatoka Florida na nyinyi wakiwaita kwenda Florida, je, mtaenda?
Lazima tuende, kwani tusiende? Wao wamekuja kwetu, lazima na sisi tuende kwao.
Mapokezi yenu yalikuwaje kwa wageni ambao wametoka Florida? Mmewapokeaje? Wamelala vizuri, wamekula vizuri au vipi?
Ya, mapokezi najua ni mazuri mpaka wamefika uwanjani kucheza. Mapokezi yalikuwa mazuri na tumeshukuru sana kwa kutufuata kwetu siku nyingine, na tunaamini na sisi tutawafuata kwao.
Ndio, majina yenu mnaitwaje? Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Maria Lumumba.
Na wewe?
Toyota Mshalamu.
Na wewe?
Naitwa Laini Mlamba.
Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jofa Media, runinga ya television ya Jofa Media ambayo inapatikana hapa USA Marekani. Hawa ni mashabiki wa nini? Wa timu ya
Lembelembe.
FC Kalembelembe. Asanteni sana. Mubarikiwe. Tunashukuru sana. Na hapa tuna mama hapa. Tuna mama hapa, huyo ndio mama muhusika.
Wa wakina mama hapa Marekani. Tuko naye hapa uwanjani. Mama, unaitwaje?
Jamani, jambo jambo ndugu zetu, mie naitwa Faila Fredinadi, niko mke wa Abonga Mngita, mie ndo mama wa Babondo Tennessee. Nashukuru sana kuingia kwenye mtandao wetu wa Tennessee. Hapa kwenye naongelea kabisa ni kwenye mtandao wetu, yani Tennessee yetu ni fire, ni hatari. Hapo mnamuona ni mtoto wangu Blaze huyu hapa, mkwe wangu. Hapa niko na mtoto wangu tena, mtoto Mashimango yuko pale mtoto mkubwa Jolie, kichwa kibovu. Tunataka maendeleo ya Tennessee endelee, yani hii redio yetu mpaka ifike na Kongo. Tunapenda sana maendeleo. Watoto wetu leo wamekanyaga watoto wenzao, ni ile kanyaga Diamond. Hello.
Naam, huyu ambaye mmemsikia hapa si mwingine ni mama mkurugenzi wa akina mama hapa USA Marekani. Watu ambao wako Kongo sasa hivi mnatupata na mnatuona, watu wenye kwa Tanzania tuko pamoja, watu wenye kwa Kampala Uganda, huko Rwanda na wenye kwa sijui Kanada, nafikiri mnatuona moja kwa moja. Sijui mama unasemaje, kwa nini umekuja hapa uwanjani?
Nimekuja uwanjani kwanza, nimefurahi sana kuona watoto wetu leo. Kulikuwa zoezi, walikuwa kwenye mazoezi ya kucheza mpira. Kulikuwa watu wenyewe wametoka sehemu mbalimbali. Florida ilikuwa hapa kuja kucheza na wavulana wetu. Kwa kweli ni kitu chenye kimenifurahisha sana, na mpaka na mimi nikajisikia kabisa nije kuangalia watoto wangu wanaendeleaje na kazi ya mpira. Na kweli watoto wangu, yaani kwa kweli ni lazima niangalie watoto wangu, niwavalishe tena jezi gani yenyewe wataweza kukanyaga kama ile ya Kigoma. Yani nakumbuka hizi enzi ni tamu kwa leo mpira, mbona unanifurahisha? Niliwaambia jana walikuwa wananichokoza, mama ulikuwa Tanzania, kipi chenye ulituletea watoto wako watacheza? Nikawaambia leo ni lazima watoto watakanyaga kwa sababu nimetoka Tanzania pamoja na Kongo yetu. Kwa hiyo ndio hivyo tena, mambo ni fire au kutoka Marekani, lakini mambo yanaenda kabisa. Tunataka tena wengine wakija, ni lazima tufanye mambo kama haya haya kufurahishiana, kwa sababu mpira ni mambo ya kufurahisha vijana pamoja na watoto wetu. Na nachoomba kwa kweli wa mama zangu hapa Tennessee ndio kwenye naongelea sana, wamama tuko nyuma sana. Tunaangalia kwamba tukija kwenye mpira ndo tunaonekana wenyewe wanakuja kwenye mpira ndo kama akili azima, lakini zinakuwa ndo zimeenea. Ni kuja kuendeleza kundi letu la vijana, ni kuendeleza hata kundi yetu ya hawa vijana wetu waliotoa hela yao kufanya kazi kama hii, kwa sababu hii inatupa maendeleo ya hapa kwetu, inaleta maendeleo hata mahabari ya kutoka Kongo sehemu mbalimbali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tungeomba tusapoti hao watoto wetu wenyewe wamejitoa kwenye mambo kama haya, kwa sababu sasa hivi hatuazimi TV Kentucky wala hatuazimi Canada, ni hapa hapa kwetu Tennessee, Nashville. Wababa oye! Wababa oye! Hivi ndo naitaga, hivi ndo vichwa Tennessee. Mambo ni fire.
Sijui watu wa Kigoma unawaambia nini ambao wanakuona wanakuangalia kuruninga sasa hivi?
Watu wa Kigoma mimi nawasalimia sana. Mnajua nilikuwa hapo Kigoma ndo nyumbani hapo Buzebazeba, nilikula masembe sana. Kwa hiyo naomba kabisa nawatakia amani nzuri, na daa yangu pale naisalimia sana. Kama mtoto Diamond tunakuaga tunakumisi, hata ukifika hapa uwanjani itakuwa ni hatari. Watoto hapa ni hatari, hao wametokea hapo hapo Kigoma, wengine wametokea kambi ya Nyarugusu na wengine wametokea kweli nyumbani kwetu ni Kongo sisi yote hapa, kwa sababu tuko Wakongomani. Kwa hiyo nawatakia kabisa hata nyie muwe mnajipa ile, mnamwambia Mama Sami, jamaa tunataka twende kuchezea mpira kwanza na watu wa Marekani. Kwa hiyo tunataka sana, tumewakaribisha mwaka huu. Karibuni, tuko tayari kwa kuwapokea kwa mali na hali na uzuri na kila kitu. Halo.
Asante sana mama, tunashukuru sana ndugu mpendwa msikilizaji, hiyo ni Jofa Media. Jofa Media, tunaomba kila mara unapoangalia vipindi vyetu usikose kusubscribe pamoja na comment na kugawa na wengine. Basi mimi ni Blaze Washington, asanteni.